Kama ilivyoandikwa, ndani yako ninaishi, ndani yako ninakwenda na kuona uzima wangu. Erakana masola dabaya elana mayakaya na mashanaya. Asante kwa rehema, asante kwa neema, asante kwa rehema. Ayakona mayala dabasonaya. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, badilisha maisha yangu kwa neno lako. Bwana Yesu, yabadilishe maisha yangu kwa neno lako. Mwambie Bwana, natamani kufanana na wewe katika ibada hii. Nichonge Roho Mtakatifu, nitengeneze Roho wa Bwana. Lile ambacho neno lako linaweza kufanya, lifanye kwangu e Bwana. Neno lako lina nguvu, linitie nguvu. Neno lako ni jepesi, linipe wepesi. Maleka parana mashanda. Mwambie Bwana kile ambacho neno lako linaweza kufanya kifanyike kwenye maisha yangu jioni ya leo. Anasema ulituma neno lake na likapiga mbio. Mwambie Bwana kwa neno lake akupe mbio, akupe mbio, akupe speed, akupe speed, supernatural speed. Mwambie Bwana katika jina la Yesu. Anasema neno lake ni neno la neema. Maana yake neno lake limebeba neema. Mwambie Bwana neno lako linipe neema. Acha neno lako linavyonijilia jioni ya leo, nipokee neema mpya ya viwango vingine. Nirudishie sauti pale ilipokuwepo. Nipokee neema mpya, niende viwango vingine katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba alipolituma neno lake kule kwa Yusufu, Yusufu alitolewa gerezani. Mwambie Bwana kila kifungo ambacho adui amekiinua kwenye maisha yangu, mahali popote, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye tabia, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, mwambie Bwana liachilie neno lako jioni ya leo, lilete mabadiliko tena kwenye kila eneo la maisha yangu. Oh, unasema ya kwamba ukasema iwe na ikawa. Jioni ya leo sema iwe kwa habari ya maisha yangu, na iwe kwa jina la Yesu. Sema iwe nuru kwenye maisha yangu na nuru itakuwa, e Bwana. Sema iwe neema kwenye maisha yangu na neema itakuwa, e Bwana. Sema iwe ushindi kwenye maisha yangu na ushindi utakuwa, e Bwana. Asema iwe baraka na baraka itatokea, e Bwana. Yapangilie maisha yangu kwa neno lako tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shangilie Roho Mtakatifu kwa makofi mengi. Masoparana masanda rekana mashakaradaba. Hebu ongeza hayo makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ongeza. Alafu nisaidie kusalimia watu wawili watatu. Na wewe ulioko pale mtandaoni, nisaidie kualika watu, na kama uko hapa simu yako ina internet, tafadhali saidie kualika watu. Mandara masanda. Natamani kufanana na. Nisaidie kualika watu. Wewe mtandaoni, nisaidie kushare your link, share your link kwenye magrupu yako, share your link. Rana masanda reka parada basaya. Yanda rabobo sata liga baradadia. Zebra katorobo sanda rakata yanama. Lekarana masaka parada bobo bobo bobo. Mwambie mwalike mtu mmoja, mwambie ibada tayari iko live. Mwambie ibada tayari iko live, ibada tayari iko live. Na jioni ya leo tunajifunza kwa habari ya neema. Mwambie ibada tayari iko live na jioni ya leo tunajifunza kwa habari ya neema. Alafu msalimie jirani yako sasa. Msalimie tena jirani yako. Na naomba tusogee mbele sasa wote, usikae mbali. Mimi nimekusogelea karibu ili niweze kukuona na kuongea na wewe nikiwa nakuona hapo. Kwa hiyo sogea mbele, usikae kule nyuma sana, tafadhali sogea mbele. Jioni ya leo tunaendelea na somo letu kwa habari ya neema. Nilikwambia wakati uliopita mambo ya kufahamu kwa habari ya neema ya Mungu, au mambo ya kufahamu kuhusu neema ya Mungu. Mambo ya kufahamu kuhusu neema ya Mungu. Yapo mambo ambayo unapaswa kufahamu kuhusu neema ya Mungu. Na unaweza ukaandika tu leo sentensi ya kwanza ya kwamba neema usiyoijua hauwezi kuitumia. Maanake tunapowekeza kwenye ufahamu huu, lengo kubwa ni kwamba kumsaidia kila mmoja aweze kujua neema ni nini, na ambaye ataona anahitaji, maana yake aweze kuchukua hatua ya kuitafuta.
Lakini ambaye tayari anayo aone umuhimu wa kuitumia ili kuleta wepesi na urahisi kwenye maisha yake. Leo nina mambo mazuri watu wa Mungu. Leo nina mambo mazuri ambayo tunaendelea nayo kwa habari ya neema. Melarabasanda reka na masakaraba. Na mambo mazuri leo tunaendelea nayo kwa habari ya neema. Kitabu kile cha wakati ule nilianza na maandiko ya utangulizi nikakusomea Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 14. Yohana ile sura ya kwanza, nifanye tu ufupisho kwa wale ambao wakuwepo, lakini pia nitajitahidi kwenda kwa haraka. Naomba pia ujitahidi kuandika kwa haraka, lakini pia naamini wakati unaandika roho ya neema itakuwa inakuingia katika jina la Yesu. Biblia inasema maneno yake ni roho na yanatia nini? Uzima. Kwa hiyo unavyosikia hivi, kuna neema zinaingia ndani yako, na kama zilikuwepo zilikuwa zimelala, zinaamshwa na neno la Bwana. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nataka uone kitu cha msingi sana hapo. Kumkaribisha neno ni kumkaribisha Yesu. Ukisoma ile andiko unaona naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Maana yake huyo mwana pekee alikuwa anaongelewa ni Bwana Yesu. Kwa hiyo kulikaribisha neno la Mungu kwenye maisha yako ni kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Kwa tafsiri nyingine, kupata muda na neno la Mungu kwenye maisha yako ni kupata muda na Yesu. Na kingine inaweza ikawa ni neno, lakini angalia hapa jambo la ajabu. Anasema naye neno alifanyika mwili. Alifanyika mwili ndio akakaa kwetu. Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Maana yake kingine ni kwamba ni mpaka neno limevaa mwili ndio utukufu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Yaani mpaka neno la Mungu kuvaa mwili, neno la Mungu kuvaa mwili maana yake nini? Umesoma neno kwa habari ya uchumi na umeamua kuliapply sawa sawa na linavyosema, umepata ufunuo kuhusiana na afya na umeamua kuapply sawa sawa na linavyosema na ukapata matokeo kutoka kwenye hilo neno, tayari neno limefanyika mwili. Na neno likifanyika mwili, nini kinaonekana? Utukufu wa Mungu, the glory of God is seen. Kwa hiyo kingine ni kwamba ni mpaka umekomaa na neno la Mungu, mpaka umekomaa nalo, mpaka umekomaa nalo, likazaliwa kuwa mwili, likafanyika kuwa mwili, ndio utakapoona utukufu wa Mungu ukijidhihirisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine anasema ili pia neno ili neno utukufu wake uonekane kwako, lazima ukae nalo na uliruhusu likae ndani yako. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake ni kwamba lazima uliruhusu neno likae ndani yako ili kwa njia hiyo uweze kuona nini? Utukufu wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yako. Alafu angalia kingine, anasema amejaa neema. Maana yake neno la Mungu limejaa. Sasa leo unapokutana na neno la Mungu, maana yake umepata fursa ya kukutana na kilichojaa neema. Alafu anasema amejaa neema na kweli, kweli ni neno la Mungu na zimejaa kwenye neno la Mungu. So twende kwa haraka haraka nikakusomea andiko lingine, kitabu kile cha Luka sura ya 2 ule mstari wa 40. Nikakwambia kuna mambo makubwa matatu ambayo yatatokea kwenye maisha ya mtu ambaye ana neema. Neema haijifichi watu wa Mungu. Ukiwa nayo neema ni kama mimba, haijifichi. Mwambie mtu mmoja, neema ni kama mimba, haijifichi. Mwenye mimba kuna tabia atakuwa nazo na kuna namna maumbile yake yatabadilika hata kama yeye hataki yabadilike. Ndivyo alivyo mtu mwenye neema. Mwenye neema kuna namna, kuna tabia ataanza kuwa nazo, lakini kuna namna maisha yake yatabadilika hata kama yeye alikuwa hataki. Kuna namna maisha yake yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Angalia, anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Maana neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, tunaanza kuona ukuaji ndani ya maisha ya mtu. Tunaanza kuona ukuaji. Ni mpaka neema imekuwa ndio ukuaji utaonekana. Ni mpaka neema imekujilia ndio tutaanza kuona ukuaji kwenye maisha yako. So kuna aina ya ukuaji hautakaa uwe nayo kama hauna neema au hauna aina fulani ya neema. That's very important. Kuna aina, kwa mfano mimi kama mchungaji naweza kuwa nina neema ya kukusanya watu 10 ila sina neema ya kukusanya watu 500. Maana yake kwa sababu ya neema ya watu 10 nitaweza kukusanya watu 10 na nitawahudumia vizuri. Siku nikitaka kwenda watu 500, nilikwambia wakati ule neema ya Mungu ina viwango na iko ya aina tofauti tofauti. Siku nikitaka kukusanya watu 500, kuna aina nyingine ya neema lazima niitafute kwa Mungu. Subiri nitakuonyesha baadaye vizuri nitakapozungumza kwa habari ya mambo ya kufahamu kuhusu neema. Lakini nataka uone, anasema ukuaji wake uliendelea kuwepo kwa sababu neema ya Mungu iliendelea kukaa juu yake.
Kwa hiyo mtu ambaye neema ya Mungu imeondoka juu ya maisha yake ni mtu ambaye ukuaji unakata kwenye uchumi wake, unakata kwenye kiroho chake, unakata kwenye maisha yake, kwenye huduma yake. Alafu kingine anasema akaongezeka nguvu. Maanake neema ni mojawapo ya siri na ufunguo wa mtu kutembea kwenye nguvu za Mungu. Lakini kwa tafsiri nyingine ni kwamba kila penye neema huwa pana uwezesho, na huo uwezesho ndio tunaoita nguvu za Mungu. Nilikuonyesha siku ile nikakwambia maana mojawapo ya neema, nikakwambia neema ni uwezesho wa kimungu. It is divine empowerment. Maana yake mtu akisema ana neema anamaanisha amewezeshwa. Neema ni kama ndege. Wewe unachohitaji ni kuingia na kukaa utulie. Baada ya muda itanyanyuka, itaelekea kule ambapo unapaswa kuelekea. Neema ni kama gari, unahitaji tu kulipa gharama ya kuingia ndani na ukae kwa kutulia, alafu yenyewe itakusafirisha. Kwa hiyo kingine ni kwamba unahitaji matumizi machache mno ya uwezo wako na nguvu zako kama ukiongezewa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakuja kufanya usile kwa jasho wala kuna kale ka usemi ambacho Adamu aliambiwa. Adamu aliambiwa na Mungu, kuanzia leo utakula kwa jasho. Kuanzia leo kazi zako zitakuwa ni ngumu. Neema ndio inayoondoa ugumu kwenye mambo na kukusaidia upate matokeo kwa wepesi. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Anazungumza kitu, anasema waambie watu hawa ya kwamba si kwa nguvu, Si kwa nini? Kwa nguvu, wala si kwa uweza. Anasema akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa nini? Kwa uweza. Anasema bali ni kwa nini? Ni kwa roho yangu. Na hiyo roho ni herufi ndogo, ni roho ya neema inamwezesha mtu. Unajuaje kwamba ni roho ya neema? Angalia Hagai sura ya 2. Hapa Mungu anaongea na Zerubabeli. Unajuaje ni roho ya neema? Angalia, anasema hivi, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo. Namba 1, si kwa uwezo. Namba 2 anasema si kwa nguvu, maana yake sio kwa uwezo wako, uwezo wako wa elimu, uwezo wako wa kiuchumi, sio kwa uwezo wako. Anasema wala si kwa nguvu zako. Maana yake jambo hili ambalo Mungu anataka kufanya na wewe alitegemei sana nguvu zako. Anasema bali ni kwa roho yangu. Nikakwambia ni roho gani alikuwa anaiongelea? Ni roho ya neema. Twende mstari wa 7 ndio utaamini ni roho ya neema. Mstari wa 7 anasema ni nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ili kalie. Kwa hiyo Mungu ataleta neema, na sio tu neema, ataongeza tena neema. Kwa hiyo ambaye atafikia mahali, na ndio maana wakati mwingine Mungu anasubiria ufikie mahali uwezo wako umefika mwisho ili neema ianze kufanya kazi. Ufikie mahali nguvu zako zimefika mwisho ili neema ianze kufanya kazi. Na wakati mwingine sio lazima uteseke mpaka uwezo wako na nguvu zako zimefika mwisho. Unahitaji tu wewe kufika mahali useme, Mungu sasa nimeamua, neema yako iniwezeshe, neema yako inisaidie, neema yako iniinue, neema yako inipiganie. Hebu inua mkono wako wa kulia juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia sasa nairuhusu neema yako ianze kufanya kazi kwenye maisha yangu. Bwana, ni kweli ninao uwezo, ni kweli ninazo nguvu, lakini hazinifai kama ambavyo neema yako inaweza kunifaa. Niongezee neema kwa jina la Yesu. So unaona, alafu angalia mstari unaofuata. Twende mstari wa 8. Uone kazi ya Zerubabeli ilivyokuwa rahisi baada ya neema ya Mungu kuja kwenye maisha. Anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, mstari wa 9. Anasema mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana yake neema ikiwa juu ya mtu, anapewa uwezo wa kuanza na anapewa uwezo wa kufanyeje? Wa kumaliza. Na uwezo wa kuanza na kumaliza haupo kwenye uwezo wake, haupo kwenye nguvu zake, bali upo katika neema ya Mungu iliyokuja juu yake. Pokea neema katika jina la Yesu. Nasema tena, pokea neema katika jina la Yesu. Kila ulichokianza, pokea neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Na kila unachopaswa kuanza, pokea neema ya kuanza kwa jina la Yesu. Unaposema amen au niogeshi mahubiri. Unaposema amen maana yake unasema na iwe hivyo kwangu. Sema amen kwa sauti sasa. So unaona, anasema kazi aliyoianza ataimaliza. Angalia mstari wa 10 sasa. Neema ikiingilia kati maisha ya mtu. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Anasema maana ni naye aliyedharau siku ya mambo madogo, kwa kuwa watafurahi nao wataona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote. Kwa hiyo wataona tayari Zerubabeli ameshika timazi, anaanza kupima kwa ajili ya kujenga ukuta. Neema ya Mungu ikiwepo, Chochote ulichotumwa kukijenga na Mungu akikwami, lazima kimalizike. Unaposikia Biblia inasema yule wa Filipi sura ya kwanza ule mstari wa 6, unasikia anasema yule alianza kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Haikamiliki bila neema. Haikamiliki bila neema. It takes the grace of God for you to begin and finish as a winner. Yaani ili ushinde, uanze na kumaliza kama mshindi, inahitaji neema ya Bwana. Ndio maana waangalie watu wote wenye neema ya Mungu walianza regardless changamoto na vipindi vigumu walivyopitia, walimaliza. Paulo anasema imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye neema. So nataka asubuhi, ukiamka asubuhi, umalize siku yako mpaka jioni bila kufa, bila kuishia njiani. Moja wapo ya ombi nataka kumuomba ni kumwambia Mungu akupe neema. Unaanza mwezi wa 5 kesho na unataka uanze na umalize kwa ushindi kama nilivyokuambia, unahitaji Bwana akupe neema. Sema napokea neema. Sema napokea neema. So nilikwambia leo mambo ni mazuri. Unajua mimi mambo yakiwa mazuri roho yangu inajua kabisa today things are good. Okay, twende haraka haraka. Nikakwambia siku ile mambo ya kufahamu kuhusu neema. Number 1, nikakwambia neema na dhambi haviwezi kukaa, na dhambi haviwezi kukaa pamoja. Najaribu tu kurudia ili wale ambao hawakuwepo waweze kuelewa na kupata kitu. Neema na dhambi haviwezi kukaa pamoja. Adui mkubwa wa neema ni dhambi kabla ya maadui wengine wote. The greatest enemy of grace is sin. Na sio tu dhambi, na tabia zote mbaya ambazo zinaweza kumkamata mtu ni mojawapo ya vitu vinaua neema, vinaondoa neema, vinapunguza neema. So Mungu anaweza kama amekupa neema nyingi, what will kill them? Nini kitaziua? Nini kitazipunguza? Nini kitaziondoa kwako? Dhambi. Kitabu kile cha oh mantaramasanda. Kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kusomea wakati ule Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Anaendelea katika neema, anakoma katika dhambi. Kwa sababu dhambi inakupa wepesi, inakufanya uwe mfu kwa dhambi na uwe hai kwa Mungu. Yaani inapokuja swala la dhambi wewe ni kama umekufa, lakini inapokuja mambo ya Mungu wewe ni kama uko hai. Mimi sina mwingine. Soma kwa sauti hapo. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Ni swali linaulizwa. Mstari wa pili anajibu, anasema hasha. Hasha maana yake ni kwamba hapana. Hasha maana yake nyingine ni kwamba haiwezekani. Geukia jirani yako, mwambie haiwezekani ukadumu katika dhambi na neema ikaongezeka. Mwambie tena haiwezekani. Usimwonee huruma, mwambie haiwezekani ukadumu katika dhambi na neema ikaongezeka. Kwa hiyo tunajuaje kwamba hata leo ukipokea neema haitaongezeka? Ni ukitoka hapa uishi kwenye maisha ya dhambi. Neema inakata. Neema inakata. Neema inakata. Anasema sisi tulioifia dhambi tutaishije tena? Kwa hiyo mbinguni wanashangaa, wewe ulishakufa kwa habari ya mambo ya dhambi, imekuwaje leo umefufuka katika mambo ya dhambi? Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako, weka mkono wako kwenye kifua chako, sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa natangaza mimi ni mfu kwa mambo ya dhambi na ninaishi kwa mambo ya Mungu. Viungo vyangu ni vifu kwa mambo ya dhambi na vitaishi kwa ajili ya Kristo katika jina la Yesu. So ukiendelea hapo anasema hatuwezi, haiwezekani. Haiwezekani neema ya Mungu ikaongezeka kwa sababu ya kutenda dhambi. Ukiendelea mstari unaofuata anasema sisi tuliobatizwa katika mauti yake. Maana tulikufa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Kama tulikufa hivyo tuliifia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambaye hajaokoka hawezi kuona utendaji kazi wa neema za Mungu kwenye maisha yake. It takes holiness, purity. Lazima utakaswe na uishi maisha masafi. Ile neema Mungu aliyokuambia amekupa, ukaiona kwenye maono, ukaiona kwenye ndoto, ukatabiriwa na watumishi wa Mungu. Hiyo neema haifanyi kazi kama utaendelea kuishi kwenye dhambi. Nini kinaondoa nguvu ya neema kutenda kazi kwenye maisha ya mtu? Dhambi. So kuanzia leo unataka kutembea kwenye neema, usitembee kwenye dhambi. Anayetembea kwenye dhambi hawezi kutembea kwenye neema, na anayetembea kwenye neema lazima ajiepushe na dhambi. Kingine nikakwambia sio tu kwamba dhambi inakufanya uwe mfu kwa dhambi, neema inakufanya uwe mfu kwa dhambi. Nikakwambia pia neema ya Mungu inakufundisha kukataa ubaya, inakufundisha pia kuishi maisha ya haki. Maana yake neema inakusaidia kwa kukufundisha, inakusaidia kwa kukufundisha.
So kila mwenye neema, unasema pastor, anawezaje kuishi maisha matakatifu? Hilo swali ni ishara ya kwamba hujui kazi ya neema, kwa sababu neema moja ya kazi yake ni kufundisha. Tito sura ya pili mstari wa 11 na 12. Tito sura ya pili mstari wa 11 na 12. Neema ni mwalimu mzuri wa maisha matakatifu. Ni mwalimu mzuri wa habari ya mtu kushinda dhambi na kukataa dhambi. Na kingine nataka ujue, usije ukaona unaishi maisha matakatifu ukahisi ni kwa nguvu zako. Ukahisi unajiweza, haujiwezi kama neema haipo. Haujiwezi kama neema haipo. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kingine ni mpaka neema imefunuliwa kwako ndio wokovu uliobebwa na neema utaingia kwenye maisha yako. So neema ya uchumi ikifunuliwa kwenye maisha ya mtu, kuanzia hapo huyo mtu anapokea wokovu kwenye eneo la uchumi. Neema kwenye eneo la ndoa ikifunuliwa kwenye maisha ya mtu, kuanzia hapo milango ya huyo mtu inafunguka kwenye eneo la ndoa. Neema kwa habari ya afya na uchumi na ulinzi wa kimungu inapofunuliwa kwenye maisha ya mtu, kufunuliwa maana yake ni kuwekwa wazi, ionekane. Mojawapo ya njia ambayo tunaifunua neema ni kwa njia ya mafundisho. Unaposikia hivi ninavyofundisha, ninaifunua neema. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Kwa hiyo moja ya njia neema ya Mungu inafunuliwa ni kwa mafundisho. Lakini jambo la pili, moja ya njia ambayo neema ya Mungu inafunuliwa ni kwa matokeo. Neema inafunuliwa kwa njia ngapi? Mbili. Namba ya kwanza, mafundisho. Na cha pili kinachofunua neema ni nini? Matokeo. Unatuambia una neema na hatuoni matokeo. Neema ni kama mimba, haijifichi. Kuna matokeo tutaanza kuyaona. Kuna hatua tutaanza kuziona. Nilikwambia kule kwenye Luka ni kwamba ukuaji ulitokea kwa Yesu kwa sababu neema ilikuwepo. Nguvu ziliendelea kuongezeka kwa sababu neema ilikuwepo. Wepesi uliendelea kuwepo kwa sababu neema ilikuwepo. Ayadabashaka. Kwa hiyo anasema Luka Tito sura ya pili mstari wa 11, anasema neema ilipofunuliwa wokovu ukaingia. Na neema inafunuliwa, nimekwambia, kupitia mafundisho, lakini pia kupitia matokeo. Lakini kingine mstari wa 12 pale anasema nayo yatufundisha kuukataa ubaya. Kuukataa ubaya. Ndio maana mtu yote neema ikiingia kwake hahitaji madarasa mengi kujua kitu fulani ni dhambi. Kuna kakitu tu ndani akitaka kufanya kanamwambia this is not right. Unajua kuna wale watu wako kanisani anakuuliza pastor, hivi pastor kufanya hivi ni dhambi au sio dhambi? Pastor, kubeti ni dhambi au sio dhambi? Pastor, kucheza kamari ni dhambi au sio dhambi? Pastor, kuvaa hivi ni dhambi au sio dhambi? Sio wote ambao hawajui. Mwingine anatafuta mtu ambaye atampampa. Kumpampa mtu maana yake ni kwamba unamfanya ajisikie raha kubakia kwenye ile hali ambayo neema inamkataza. Anataka neema imbembeleze bembeleze hivi. Kwa hiyo anataka apate mtu atakayembembeleza bembeleza akamwambia this is right, endelea naye. Anauliza pastor, kuishi na mme wa mtu. Anakwambia ndo ananilipia kodi sasa. Ndo ananisaidia nitoe zaka. Pastor, mimi unaona sadaka ninazotoaga na kweli pastor natoa zaka kubwa. Ndo ananisaidia huyu ndugu. Ni dhambi hata kama unapata msaada. Dhambi ni dhambi, haibadilishwi na msaada unaopata kwa sababu ya kufanya. Pastor, kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, in fact sio dhambi, ila itakupeleka huko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshasema ya kwamba amesema tutamfungaje nira? Anasema giza na nuru vitaendaje pamoja? Asiyeamini na aliyeamini watafungaje nira pamoja? Maana yake ni kwamba dhambi ni uasi, uasi ni kutotii. Kwa hiyo kwa kutolitii tu neno la Mungu, unataka kuambatana na mtu ambaye hajaokolewa mataifa, unaelekea kwenye shimo. Unaelekea kwenye shimo. Unaelekea kwenye shimo. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo, Bwana Yesu, nisaidie kwa neema yako, nishinde kila ubaya na kila dhambi kwa jina la Yesu. Lakini pia Bwana Yesu, neema yako inifundishe kuishi maisha ya haki, ya kiasi, ya utauwa katika ulimwengu wa sasa, katika jina la Yesu. Ametuwekea na andiko hapa Amos 3:3, wawili wanaweza kwenda pamoja wasipopatana, ni kinyume cha Biblia. Yaani hata kumfungisha nira punda na ng'ombe walime pamoja ni kinyume cha utaratibu. Ilikuwa ni mojawapo ya makosa ambayo Musa aliainisha kwenye vitabu vya Torati. Na Walawi kasome kule kwenye Torati utaona mambo mengi. So turudi hapa watu wa Mungu. Jambo la pili kuhusu neema. Nikasema neema itakufanya uzidi sana Katika kila jambo jema. Neema itakufanya uzidi sana. Kwa hiyo kila mtu mwenye neema atazidi kuwa na matokeo. Hiyo ndo namna rahisi ya kuandika. Mwenye neema atazidi na atazidi kuwa na matokeo. Mwenye neema atazidi na atazidi kuwa na matokeo. Luka sura ya pili ule mstari wa 40 na ule mstari wa 52. Luka sura ya pili mstari wa 40 na ule mstari wa 52. Huyu ni Bwana Yesu anazungumza. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka. Umeona kuongezeka eh? Umeona kuongezeka eh? Alafu anasema amejaa hekima. Kujaa maana yake ni kuendelea kuongezeka. Kukua maana yake ni kuongezeka. Unavyoongelea kukua ni kuongezeka. Anaposema kukua ni kuongezeka, unaongezeka kimo, urefu. Alafu anasema akaongezeka nguvu, ni ongezeko. Amejaa hekima, kujaa ni kuongezeka. Anasema kwa nini? Ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Angalia mstari wa 52 tena. Kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Angalia mstari wa 52 tena. Tusome watu wa Mungu anasemaje? Naye Yesu akafanyeje? Akazidi na kuendelea. Yaani kwa sababu neema ipo, utazidi na kuna ni jambo moja kuzidi na ni jambo la pili kuendelea. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazidi na anaendelea kuzidi. Ni vizuri kaandika hivyo ya kwamba alikuwa anazidi na anaendelea kuzidi. Na tunaona ni vitu vile vile. Kwanza ni hekima, pili ni kimo. Ndio ile kile unasikia akakua. Pale unasikia amejaa hekima. Ndio hiyo akimpendeza Mungu, na maana yake kibali pia kilikuwa kinaongezeka. Na nikakwambia wakati uliopita, unaweza ukawa na kibali usiwe na neema, ila huwezi ukawa na neema na usiwe na kibali. Wenye neema wana kibali. Mimi niligundua kuna viwango vya aina ya watu hata kawaje kwenye maisha yako kama hutatafuta neema. It is until you find grace ndio utaanza kuona great men in your cycle of life. Nimesoma maandiko, nitakupa na ushahidi wa maandiko kama unataka. Biblia inasema kilichofanya, siku ile nilikusomea, nikakuonyesha kilichofanya Esther aolewe na mfalme. Ilikuwa nini? Sio kibali peke yake. Esther sura ya pili mstari wa 17 anasema Esther alipata neema na kibali, ndio mfalme akamchukua awe mke wake. Alafu angalia tena Zaburi 45 mstari wa pili, nikuonyesha kwamba ukiwa na neema wafalme wanavutwa kwenye maisha yako, watu wakuu wanavutwa kwenye maisha yako. Huwezi kuwazuia. Unaweza usiwatumie friend request, ila neema ikawatumia friend request, wakaamua kuwa marafiki zako. Huh? Au struggle kutafuta watu. Angalia hapa, niwekee hilo andiko, Zaburi 45 mstari wa pili. Nikuonyeshe mtu mmoja anaitwa, huyu ni Daudi anazungumzwa hapa. Pia anasema neema ilimiminwa kwenye midomo yake. Na alipopeleka kipawa chake, matajiri wakaanza kujipendekeza kwake. Anasema wewe mzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Maana yake baraka ni fungu la wenye neema. Mwenye neema kuna aina ya baraka ambazo atatembea nazo au atapewa na Mungu ambazo wengine hawezi kupewa. Alafu angalia mstari unaofuata wa tatu. Angalia mstari wa tatu. Kandarana mashaka. Au rudi mstari wa kwanza, rudi mstari wa kwanza. Hiyo Zaburi 45, rudi mstari wa kwanza. Anasema moyo wako umefurika neno jema, nami nasema niliyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Kumbuka anaposema ulimi wake ni kama kalamu ya mwandishi stadi, maana yake kila alichokuwa anakiongea ni kama mtu ambaye anaandika kwa ustadi. Kwa hiyo kwa nini kila alichokuwa anaongea ni kama mtu ambaye anaandika kwa ustadi? Ni kwa sababu ya siri ya mstari wa pili. Anasema neema ilimiminwa kwenye nini? Kwenye midomo yake. Nitakufundisha baadaye, kuna aina kama tano za neema, nataka uondoke nazo leo. Moja wapo ya neema ni hii. Mungu alinifundisha neema inamiminwa kwenye midomo. Huyo mtu kila anachoongea kinapata kibali. So twende mstari wa tatu, twende mstari wa tatu. Twende mstari wa tatu. Anasema jifungie upanga wako pajani. Wewe ulio hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako. In fact twende mstari wa 10. Twende mstari wa 10. Twende mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Wa 10, wa 11 na wa 12. Anasema siki, anzia mstari wa 9. Anasema binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume, anasema mkono wako wa kuume amesimama malikia amevaa dhahabu ya Ofiri. Mabinti za wafalme wameanza kujipendekeza kwa Daudi ambaye neema imemiminwa kwenye midomo yake. Kuoa ni rahisi watu wa Mungu. Na kuolewa ni rahisi. Neema imiminwe kwako. Neema ikimiminwa, anasema wanakuja. Kwa hiyo aliyemiminiwa neema ni amemiminiwa kibali cha kuanza kuvuta watu wakuu. Alafu angalia tena. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Anasema sikia binti, utazame utege sikio lako. Uwasahau watu wa nyumba ya baba yako na nyumba, uwasahau watu wa anasema wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Kwa nini hawasahau? Kwa sababu kuna ndoa inakuja hapo. Si ndoa ndio inafanya mtu amwache baba yake na mama yake? Mtu huyu kwa nini ameolewa na mtu ambaye alipata neema? Angalia mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata 11. Anasema naye mfalme anautamani uzuri wako.
So ukianza kuwa na neema, hata uzuri wako unaonekana na wafalme wanaanza kuutamani. Kwani usitake neema leo? Ha? Watu wa Mungu, kwani usitake neema leo? Hata mimi nataka neema ili wafalme waanze kuona uzuri wa huduma na kipawa ulichopewa. Biblia inasema kwenye kitabu, okay, ngoja tumalizie alafu nitaenda kitabu cha Wagalatia 2:9. Anasema naye mfalme atautamani uzuri wako maana ndiye Bwana wako nawe umsujudia. Angalia mstari wa 12. Yaani hivi ukiwa na neema, kila unachopeleka watu wanajipendekeza kwako. Na binti Tiro analeta kipawa chake, mtu mwenye neema, na matajiri wa watu wanajipendekeza kwake. Angalia mstari wa 13. Angalia mstari wa 13. Na kwa sababu matajiri wanakuja, anasema binti mfalme yumo ndani, ana fahari tupu. Mavazi yake ni nyuzi za dhahabu. Fahari tupu imetoka wapi? Ana neema. Jaa neema na fahari tupu inaingia kwenye maisha yako. Angalia, subiri kuonyesha Mithali 22 mstari wa 11. Kuna andiko fulani kwenye Mithali, niliona Mithali 22 nadhani mstari wa 11. Anazungumza kwa habari ya neema. Ukiwa na neema, wafalme wanakutafuta. Alafu taniekea Wagalatia 2:9. Hata Mungu ukiwa na neema anakutafuta. Apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo. Malizia kipengele cha mwisho. Kwa hiyo ili uwe na urafiki na wafalme, amesema uwatumie friend request. Eh? Amesema ufollow profile zao na uwaombe wa kufollow. Amesema watumie video zao na waombe wa share kwenye profile zao. Unahitaji nini? Usafi wa moyo. Unahitaji na nini pia? Neema ya midomo. Neema ya midomo. Daudi kwa sababu alikuwa na neema ya midomo, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 18. Neema ya midomo. Maneno yako ni mazuri ila hayana neema. Mahali pengine nasema maneno yenu yajae neema, yajae neema, yajae neema. Let your word be full of grace. Maneno yako yajae neema. Angalia hapa Samueli wa kwanza 16:18. Daudi kwa sababu alikuwa na neema, neema ya midomo. Angalia anachosema. Anasema ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana wa Yese Bethlehemi aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari katika vita, anenaye kwa busara. Hiyo kunena kwa busara, ni wengi walikuwa wanaongea kwa busara, ila Daudi kwake kuna neema ya midomo. So kila akiongea mfalme anaona neno lake ni dini, anaongea madini tu. Nini kinaongeza uzito kwenye maneno yako? Neema. So ukiwa na neema, maneno yako yaondoki matupu matupu. Maneno yako yaondoki matupu matupu. Galatia 2 mstari wa 9. Wenye neema wanavutia watu wakuu. Galatia sura ya 2 mstari wa 9. Galatia 2 mstari wa 9. Anasema na tena walipokwisha kuijua neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa shirika. Maana yake ili wafalme wakusaidie, hauhitaji kuwapigia debe na kuwatumia meseji nyingi za kuwasumbua. Sababu kuna mtu unakuta unamtumia mtu meseji, nisaidie, ya kwanza umeandika unaelezea, unatuma ya pili unaelezea, ya tatu unaelezea. Ni matatizo hapo, ni matatizo, matatizo hapo ni matatizo. Hausaidii kwa sababu umejielezea sana, unasaidiwa kwa sababu neema imeonekana. Andika tu hiyo kwamba hausaidii kwa sababu umeongea sana, unasaidiwa kwa sababu neema imeonekana. Alafu unaandika Wagalatia 2 mstari wa 9. They don't help you not because you don't have needs, but because you don't have grace. Au yawezekana unayo lakini haijafunuliwa kwao. Neema iliyo juu yako ifunuliwe kwa watu wakuu na waione katika jina la Yesu. Hilo ni fungu langu na fungu lako katika jina la Yesu. So tuendelee tena. Jambo la leo, mambo ni mazuri. Mwambie jirani yako leo ni mambo ni mazuri. Yaani leo nasikia upako mwingi kabisa kwenye roho yangu. Too much anointing. Upako ni wa kufundisha huu leo. Okay, so twende haraka haraka. Nikwambia jambo la pili ni kwamba, jambo la pili nikwambiaje? Neema ya Mungu itakufanya uzidi sana kuwa na matokeo. Wakati ule nikakupa andiko Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Anasema kwa sababu watu walipokea neema za Mungu za namna nyingi. Anasema baadaye walizidi katika kila tendo jema. So kila kitu unachokiendea ili uzidi kuwa na matokeo, ili uzidi kufanikiwa, iwe ni huduma, iwe ni uongozi, unafanya uongozi, iwe ni siasa, iwe ni biashara, iwe ni chochote kwenye maisha yako, unahitaji neema ili uzidi kuwa. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Lengo ni nini?
Anasema mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Maana yake mpate kuzidi. Neema, Mungu akikupa neema, amekupa neema ili uzidi. Uzidi kushinda na zaidi ya kushinda. Uzidi kufanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Uzidi kupenya. Kwa hiyo wakati upinzani unaongezeka, usimwombe Mungu auwe wapinzani. Muombe Mungu aongeze neema. Paulo aliwekewa mwiba kwenye mwili wake. Akamwomba Mungu mara ya kwanza, niondolee mwiba, akuondoa. Mara ya pili, niondolee mwiba, akuondoa. Mara ya tatu, niondolee mwiba, akuondoa. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9, Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Kwa hiyo hauhitaji wafe, wanaweza wakafa na usiwe na matokeo. Unahitaji neema iwepo. Daudi anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alafu Daudi asemi Mungu akawaua watesi ndio kikombe kikafurika. Anasema alipewa mafuta. Kwa hiyo kingine kwamba alipewa neema. Haleluya. Kama unanielewa sema naelewa. Na pale mtandaoni sema naelewa. Okay, twende haraka haraka. Twende haraka haraka. Jambo lingine kuhusu neema. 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 Jambo lingine kuhusu neema. Jambo lingine kuhusu neema. Jambo lingine kuhusu neema. Mungu ndiye mmiliki wa neema zote. Na wanadamu ni mawakili wa neema zake. God is the owner of every kind of grace. And men, they are only stewards. Ni mawakili. Wakili ni kama mtu, ni kama wakala. Yeye unaweza kaandika tu ni mawakala wa neema zake. Sisi ni mawakala. Kwa mfano, Vodacom wao wanaweza kawa wanamiliki, wao ndo wanamiliki ule mtandao. Na huo mtandao Vodacom tuuite neema. Kwa hiyo wao ndo wanamiliki mtandao. Ila sasa ili mtandao wao uweze kufika kwenye mtaa fulani na huo mtaa wapate huduma fulani zinazotolewa na Vodacom, lazima wapeleke nini? Wakala. Unaona mawakala wako wengi huku, ndivyo ambavyo pia Mungu amefanya. Neema ya Mungu bila sisi haifanyi kazi. Na sisi bila neema ya Mungu hatuwezi kufanya kazi. Angalia tena, neema ya Mungu bila sisi ambao ndo mawakala haifanyi kazi. Lakini sisi bila neema ya Mungu hatuwezi. Yaani hata tukifanya hatuwezi kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi. Ona hapa kitabu kile cha Zaburi 86 mstari wa 15. Yapo maandiko mengi kwenye Biblia yanazungumza kuhusu Mungu ndio mmiliki wa neema. Na kama ndio mmiliki wa neema, unaweza ukakazana kumpendeza mtu, ukafikiri unamtafuta mtu mwenye neema ukazane kumpendeza. Usipompendeza Mungu upati neema. Upati neema. Anasema lakini wewe Bwana u Mungu mwenye rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Anasema u mwenye. Hilo neno u mwenye maana yake you are the owner, wewe ndio mmiliki. Okay, subiri. Subiri nitumie andiko fulani. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. In fact tuanzie mstari wa 5. Wa 5. Mungu anampa yoyote kama apendavyo. Unakumbuka kule tena ukiendelea mpaka mstari wa 11 anazungumza kwa habari ya karama. Anasema kuna karama ya hekima, kuna karama ya neno la ufunuo, si neno la maarifa. Na Roho anampa yoyote ampendaye. Maanake God gives the way he wants kabla ya the way you want. Unaweza ukawa unahitaji sana hiyo neema, na kuihitaji ni mojawapo ya kichocheo cha kupata neema, lakini hiyo tu haitoshi. Mungu atakupa kama anavyotaka. Humpa kila mmoja kwa kadri apendavyo. Anasema lakini kazi hizi zote, rudi pale juu. Okay, rudi pale mstari wa 4. Unaona hapa anasema kazi hizi zote uzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake, kila mtu. So hata mimi nikikuwekea mkono, kama Mungu hajaruhusu hiyo neema ingie ndani yako, mkono wangu ni bure juu yako. Kwa sababu ingekuwa ni rahisi hivyo kupata neema, watu wangekuwa wanaonga watumishi wa Mungu ili wapate neema. Unakumbuka wakati fulani mchawi mmoja kwenye mji wa Samaria akaona jinsi ambavyo Petro na wenzake wanaekea watu mikono wanajaa roho. Unakumbuka baadaye aliwaambiaje? Niwape shilingi ngapi? Mnipe uwezo huu. How much should I give you? So that you will give me this kind of grace. I need it. Na ndio maana Mungu anatoa bure, kwa sababu hainunuliki kwa fedha, hainunuliki kwa dhahabu. In fact, Mithali 22 mstari wa kwanza.
Mithali 22 mstari wa kwanza. Hey, niliona kitu cha ajabu kwenye ile andiko Mithali 22 mstari wa kwanza. Fedha zako hazina maana kama unataka kuzitumia kupata neema. Dhahabu zako hazina maana. Your wealth is nothing when you comes to the place of grace. Unapotaka kupokea neema, hela zako hazikusaidii. It begins with your heart. Ndio maana kule uliona si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Kwa hiyo nguvu zako bakia nazo, uwezo wako bakia nao, lakini Mungu anaangalia roho yako kwanza, moyo wako kwanza. So ona hapa. Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake neema ni bora kuliko fedha na dhahabu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hakuna fedha inaweza kutoshea kununua neema fulani. Na vya Mungu vina gharama, havinunuliki kwa fedha wala dhahabu. Mambo yote makubwa na yenye gharama Mungu anayatoa bure. Hewa unayovuta unalipia kiasi gani? Ukilazwa tu pale Muhimbili ulipie hewa, baada ukalazwa mwaka mzima, ndugu zako inawezekana wote wakawa wameshafilisika. Nilienda kule Kigoma wakati fulani kuhubiri mkutano, nikamkuta binti moja alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza. Na hiyo ndo mara ya kwanza. Mimi nilikuwa siamini yale mambo unasikia mtu anasema sijui kitu fulani kilikuwepo ndani ya mwili wake alipoombewa kikatoka. Ila ndiko mara yangu ya kwanza nilipokuwa kule Kigoma, nikaona binti ambaye alikuwa na mawe ndani ya mwili. Na kila siku zile kokoto zile zinatoka kwenye sehemu ya haja ndogo, mawe 5 mpaka 7 kila siku. Na alikuwa anatoka kiasi kwamba kuna wakati anatoka mpaka na damu. What I am telling you is very real. Na siku moja Mungu akisaidia nitawapa watu wa media picha pale. Kwa sababu baada ya kumwombea yule binti, nikafika siku ya kwanza kwenye ule mkutano kule Kigoma, nikamwombea yule binti. Alikuwa hana nguvu. Kule kwa nini nakuelezea ushuhuda? Kwa sababu nataka nikuonyeshe baba yake na mama yake huyu binti walifika mahali wameuza vitu vyote walivyokuwa navyo nyumbani, vyote. Baba alikuwa ameendelea mpaka amekuwa na pikipiki, ameshauza na pikipiki. Kiasi kwamba stage iliyokuwa imefikia walikuwa na miogo iko shambani, kabla hata miogo haijakomaa vizuri walishapatana kuuza. Kwa hiyo walishakula hela ya miogo kabla hata haijakomaa. Wamefikia mahali hawana cha kuuza ili wamsaidie binti. Wakamchukua yule binti wakampeleka kwa mama mmoja hilo kanisa ambalo tulienda. Yule mama alikuwa kama kakituo kama maombezi nyumbani. Wakafika wakamwambia yule binti, huyu mtoto akipona ni wa kwako na asipopona ni wa kwako. Kuanzia leo atakula nini, atavaa nini, wewe na Mungu wako mtajua. Kwa hiyo wazazi wakafika mahali, na sio kwamba wanasema kwa sababu wanataka, they are in pain, wana maumivu ndani yao, lakini wameshafika mahali hawezi kumsaidia. Sasa wameogopa asifie kwenye mikono yao. So nikafika siku ya kwanza, ilikuwa kama Jumanne, nikamwombea yule binti. Alikuwa ana nguvu mpaka mwili umeisha, sura imebadilika. Alikuwa na pacha mwenzake, pacha yake ukimwangalia ni wa kiume, pacha yake alikuwa na afya. Yaani hata ukikaa uwalinganishe unaweza kusema sio watu wa umri mmoja. Na in fact yule binti mimi na yeye tulikuwa tunalingana umri, tumezaliwa mwaka mmoja. Ila ameisha, amekata tamaa. Nikiwa namwombea mapepo yakalipuka pale, kulikuwa kule pale kule mtatu ulikuwepo alikuwa na shida ya maji. So pale nilikuwa namwombea, pembeni kulikuwa na madumu ya maji yamepangwa. Yule binti sio alipata wapi nguvu, akanyanyua dumu la maji kwa mkono mmoja hivi. Hivi anataka kunibamiza nalo. Kwanza ikabidi tushangae, huu uwezo wa kunyanyua dumu la maji kwa mkono wako peke yako unanyanyua hivi dumu. Unajua dumu la lita 20? Yale madumu ya njano, si mnayafahamu? So akusaidiwa na afya mgogoro alikuwa alikamata ile dumu hivi, ndo nikagundua mapepo yana nguvu. Niliokuwa nao akataka kukimbia, nikamwambia mkikimbia tutashindwa kumsaidia. So ikabidi mimi nimrukie nimkumbatie asije kunipiga nao. Dumu likaanguka kule. So laza chini tena pale, anza kuomba, anza kuomba. Tulikuwa tunaendelea kuomba, ikafika mwisho nikajua amefunguliwa. Akamuita yule mama alikuwa anakaa naye, yule mama alikuwa daktari aliyestaafu. Akamwambia mama, nasikia vimekuja. Nikasema nakataa kwa jina la Yesu. Unasemaje na kuombea alafu unaniambia unasikia vimekuja? Yaani akisema nasikia vimekuja maana yake ni yale mawe yamekuja. So nasikia kwa sababu nilikuwa nimeanza kuombea asubuhi, kwa hiyo alikuwa hajatoka. Nikamwambia nakataa, nafuta, nafuta, haitakuwepo. Baada ya kumaliza kukataa, namuuliza vipi unayasikia? Akasema nayasikia. Nikamwambia hamna, simama utembee. Akiwa anatembea, anatembea kwa maumivu kwa sababu akitembea mawe yanasuguana. Nikamwambia oh, hii sasa ni hatari. Nikamwambia yule mama mbebe, pelekeni ndani kamtoe. Na nikamwambia mawe haya yakiisha hayatakuja mengine tena. So nikatoka hapo. Nilikuwa na wagonjwa wengi nyumbani kwa yule mama, moja wapo ya mgonjwa. Mkutano wetu ulikuwa unaanza Jumatano. So tulikuwa tunafanya Jumatano, mkutano wetu ulikuwa unaanza Jumatano. So tulikuwa tunafanya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ilikuwa ni siku 5. Jumatano ikawa siku ya kwanza ya mkutano. Yule binti nimemwombea, mawe hayakuja kesho yake. Cha ajabu zaidi, siku ya Jumatano amekuja kwenye mkutano. Jioni nikiwa namalizia kuhubiri kwenye siku ya kwanza ilikuwa ni mimi. Nimemaliza sababu tulikuwa na marafiki zangu. Siku ya kwanza ilikuwa nimemaliza, wakati naendelea kuhubiri jioni, kabla sijaita watu kuokoka na wagonjwa kuja kuombewa, akamuita yule mama, akamwambia nasikia vimekuja.
So akamchukua wakampeleka kwenye ofisi ya mchungaji ili wamsaidie, kwa sababu alikuwa anasema na maumivu makali. Walipoenda kutoa cha kwanza kilitoka, siku hiyo ni mayai yalitoka, na walitoa yai moja la kienyeji. Walivyokuja kuniambia nikashtuka kidogo. Nikasema this time simrudii kwanza kumwombea. Nataka nipate siri, kwa nini, ni nini, yani nishughulike na nini exactly ili jambo likome. Nikamwambia yule mama ile yai litunze. Wakiwa njiani kwenda nyumbani, bahati mbaya likapasuka kwa sababu alipanda boda boda. So nikamwambia hamna shida. Nikimwamini Mungu akama huyo binti kesi yake ndio imeisha. Alhamisi akashindwa kuja kwenye ibada kwa sababu yai lilitoka, akawa na maumivu makali kwenye kiuno mpaka alikuwa anashindwa kutembea. Lile la kwanza lilipasuka, lingine limetoka Ijumaa, ila Ijumaa wakalitunza. Jumamosi sikusikia msukumo wa kwenda kumwombea. Nilikuwa bado namuuliza Mungu nifanye nini huyu mtu atoke hapa. I need a revelation. Kwa sababu ufunuo ni ufunguo. Mitume wa Yesu alikuwa anauliza huyu mtu, Yesu mbona sisi tumejaribu tukashindwa? Yesu kuna ufunuo alikuwa nao. Na huo ufunuo ndio ulimwezesha kumfungua yule mtu. So nikawa naambia Yesu nipe ufunuo. Jumapili nikahubiri kanisani. Na siku ile nilihubiri mahubiri very harsh kwa sababu nilikuwa na hasira na uchawi na wachawi. Very harsh. Kiasi kwamba ibada ilipoisha, mchungaji akanifuata na katibu wa kanisa. Wakaniambia, pastor, washirika wengi leo wameondoka wamenuna. Unakemeaje uchawi kanisani? Nikamwambia, kwa hiyo huku kanisani kwenu hamkemei uchawi? Akasema hamna. Kuna washirika ni wachawi, pastor, wako hapa kanisani wananiroga hadi mimi. Anyway, nikasema watajua wenyewe. Wakaanza kunitishia. Nikataka kuingia hofu, nianze kuogopa. Lakini nikasema Mungu alinilinda hizi siku ngapi? Leo nije niogope kwa sababu ya hii Jumapili wameniita. So Jumapili jioni tukamaliza mkutano. Jumatatu asubuhi tulikuwa tunaondoka Jumatatu jioni. Jumatatu asubuhi tukaenda kwa yule mama. Siku hiyo nikamwambia Mungu, leo kesi ya huyu mtu lazima ishe. Hata kama tunaondoka leo lazima hii kesi ishe. So tulipofika Jumapili, ambacho kingine sijakwambia, tukiwa tunaendelea na ibada, yai la tatu likatoka. Lilivyotoka la tatu, nikaenda nyumbani siku hiyo. Nikachukua ile yai moja, limoja nikawaachia, tukafanya prayer, tukamaliza, nikawaliwasha moto, lingine nikamwambia litabakia kama ushuhuda, mtalipeleka kanisani. Nataka nikueleze ukweli ya kwamba kuanzia hapo huyo binti alipona jumla. Hakukuwa na mawe, hakukuwa na mayai, na afya yake ikaanza kurejea. Na zile ndoto alikuwa analala usiku anaota watu wanamuita, anaondoka anarudi asubuhi, zikakata kuanzia pale. Na in fact hapo nilikuwa mwanzo wangu wa kuanza kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Nilikuwa nazungumza kwamba Mungu ndo anayetoa neema zote. Hakuna neema unaweza ukainunua kwa uwezo wako. Rudi pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nionyeshe pale kwenye Matendo ya Mitume. Pale amesema ili kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Maana yake neema inaweza kukupa fedha na dhahabu, ila fedha na dhahabu haziwezi kukupa neema. Money and gold cannot give you grace, but grace can give you money and gold. Petro anakutana na mtu mmoja kiwete. Yule kiwete anaomba hela. Paulo anamwambia, Petro anamwambia fedha na dhahabu mimi sina. Lakini I have something. I have something. Kuna kitu ninacho, na hicho kitu kinaitwa neema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu akamuinua kiwete akatembea. Usiwe kufikiri Petro alikuwa ana hela. Petro kanisa lilikuwa na hela, Biblia mpaka inasema hakuna mtu aliyekuwa na mahitaji. Walikuwa na utoshelevu wa kifedha na kiuchumi. So usije kufikiri kanisa la kwanza lilikuwa maskini. Watu ambao walikuwa wanasalia kwenye ukumbi. Watu ambao walikuwa wana idara maalum ya kulisha watu kanisani. Waliendeleza kile Yesu alikuwa anafanya. Idara maalum ya mashemasi 7 wamechaguliwa ya kupelekea watu chakula. Walikuwa wanatoa misaada Yerusalemu kupelekea mitume wengine waliowatuma kwa ajili ya kuhubiri Injili. Unasemaje watu walikuwa maskini? Hawakuwa maskini. Lakini Petro alikuwa anamaanisha kinachohitajika hapa, fedha na dhahabu haviwezi kukupa, ila grace inaweza kukupa uponyaji unaotaka. So rudi pale kwenye Matendo sura ya 8. Nataka uniwekee ile andiko ambalo yule ndugu anawaambia niwape shilingi ngapi ili mnipe uwezo huu mlionao, nimeutaka. Niwape shilingi ngapi? Ni vya uchawi uchawi na uganga uganga ndio unaweza kuvinunua kwa hela. Ila vya Mungu havinunuliki. Hewa unatumia bure, jua hili unatumia ambalo Mungu analitumia kuangazia wema na waovu bure, mvua ile hatuilipii ni bure, huo mwili wako umepewa bure, pumzi unayovuta umepewa bure, na wokovu pia ni nini? Mungu angeweka hela hata kwenye eneo moja tu hapo, kuna watu mngetoka jasho hapo. Angalia jinsi kula kwako kunavyokutoa jasho. Alafu jaribu kuwaza ungekuwa unalipia na mwili wako, kuna kodi kila mwisho wa mwezi. Na Mungu havushi. Mungu havushi. Kwa sababu usipotoa unaishia hapo kuishi.
Lakini jaribu kuwaza ambavyo matajiri wangekuwa na uwezo wa kumuonga Mungu kwa hela zao ili waendelee kuishi, ila haijawa hivyo. Oh, glory to Jesus. Matendo 8:18 anasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, mstari wa 19, nipeni mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Shauku yake ilikuwa nzuri, ila mbinu yake ilikuwa sio sahihi. Shauku yake ni nzuri, kutamani upokee uwezo wa kuwajaza watu Roho Mtakatifu, ila mbinu unayotaka kutumia ya fedha sio nzuri. Kwa hiyo shauku ilikuwa sahihi, but the method was wrong. So hata mwingine inawezekana uko hapa unatumia sadaka kuwaonga watumishi wa Mungu upate vitu fulani, haviji kwa namna hiyo. Usipompendeza mmiliki wa neema ambaye ni Mungu, you will not get it. Hutawahi pata. Angalia vizuri mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Petro akamjibu akasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa mali. So alichokuwa anajaribu kusema, the grace of God, neema ya Mungu haipatikani kwa mali, ila inaweza ikampa mtu mali. Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi
E Bwana,
na wangu, niumbe moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote.
uniumbie
Neema, neema yako yanitosha, neema yako yanitosha, neema, neema yako yanitosha.
Tosha, neema yako yanitosha.
Haleluya, haleluya. Aya, tuendelee, tuendelee. Mungu ndio mmiliki wa neema, na nimekuambia Mungu anampa yeyote atakaye. Na andika, sio tu anampa yeyote atakaye kwa makusudi fulani. Mungu anampa yeyote atakaye kwa makusudi fulani. Kuna andiko linasema but the Lord. Mungu anampa neema atakaye, mtu yeyote amtakaye yeye. Na unajua ili Mungu akutake, unajua vigezo ni nini? Number 1, usafi wa moyo. Usafi wa moyo. Biblia inasema ya kwamba Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Maana yake ili Mungu apendezwe na wewe unahitaji nini? Takatifu. Haleluya. Kingine unahitaji ni kuishi katika mapenzi ya Mungu. You live according to his will. Ili Mungu apendezwe na wewe lazima uishi sawa sawa na mapenzi yake. Na kwa sababu Yesu, angalia moja ya shauku Yesu alikuwa nayo. Anasema kitabu cha Yohana sura ya 9 ule mstari wa 4. Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Anasema hii ndio kazi yake. Anasema hapo ulimwenguni, weka Yohana 9:4. Anasema imetupasa kufanya kazi zake alinipeleka, kwa sababu alikuwa anayafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu alimtambulisha akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninaye pendezwa naye. Mahali fulani kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yesu anasema mapenzi ya baba yake ni chakula chake.
Maana yake Yesu siku hiyo hajala kama hajafanya mapenzi fulani ya Mungu. Lazima ufikie kiwango cha kuyaona mapenzi ya Mungu kama chakula chako. Ndio utafikia mahali pa kuwa kipenzi cha Mungu. Yesu akamwambia chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake yalinipeleka, nikaimalize kazi yake. Kingine andika, kwenye kila mapenzi ya Mungu kuna kazi fulani imejificha. In every will of God there is a certain work, there is a certain task that should be accomplished. Kwenye kila mapenzi ya Mungu kuna kazi fulani inakuwa inapaswa kumalizika au kukamilishwa. So hiyo katika kufuata mapenzi ya Mungu kuna kazi fulani ya Mungu unakuwa unaitimiliza. Oh, shana makarabasana. Lakini kingine, watu wa Mungu, ili uwe kipenzi cha Mungu, Cha kwanza nimekwambia lazima uishi maisha matakatifu. Cha pili nimekwambia lazima uishi sawasawa na mapenzi yake. Cha tatu, lazima uwe na mahusiano yenye nguvu na Mungu. Uwe na mahusiano yenye nguvu, very strong fellowship with God. Ushirika wenye nguvu. Kwa tafsiri nyingine, lazima uwe na ushirika wenye nguvu. Ndio maana utagundua kila aliyekuwa kipenzi cha Mungu alikuwa na ushirika wenye nguvu na Mungu. Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu, alikuwa anaimba mara 7 kwa siku, alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Musa alikuwa kipenzi cha Mungu mpaka Mungu anasema wengine nitaongea na nyinyi kwenye ndoto, yeye nitaongea naye mdomo kwa mdomo kama mtu aongeavyo na rafiki yake. Nini kipenzi cha Musa hapa? Angalia, alikuwa anaweza kupanda mlimani siku 40. Akakaa na Mungu na uwepo wa Mungu. Ilifikia mahali Musa akaacha mahitaji na maombi mengine akaacha nayo, ombi lake kubwa likabakia, show me your face and your ways. Maana yake nionyeshe njia zako ambazo ni mapenzi yako na unionyeshe uso wako. Ukiutaka uso wa Mungu, Mungu ataongea na wewe mdomo kwa mdomo. Angalia Bwana Yesu alikuwa anaenda 40 days dry, anafunga. Alikuwa ni mtu anayeomba kila siku kwa sababu ya strong fellowship, ushirika wenye nguvu na Mungu. Alifikia mahali pakuwa kipenzi cha Mungu. Jenga ushirika wenye nguvu na Mungu. Jenga ushirika wenye nguvu na Mungu. Jenga ushirika wenye nguvu na Mungu. So nirudi hapo. Mungu ndiye mmiliki wa neema na wanadamu nikakwambia ni mawakili wa neema zake. Kwa hiyo nikupe siri sasa hapo. Hata Mungu akikupa neema ya aina gani, unapaswa kujua kwamba hata kama hakuna mtu mwingine mwenye aina hiyo ya neema ulionayo, unapaswa kujua kwamba mmiliki ni Mungu, ila wewe ni wakala wake. Na hiyo itakuondolea kiburi. Wangu niondolee kiburi, e Bwana wangu. Ili kiburi kiondoke, lazima utambue ya kwamba God is the owner na wewe ni chombo. You are a vessel. You are a vessel. Wewe ni chombo. Na kama ni chombo, mwenye neema anaweza akaamua kukutumia au asikutumie. You are just a vessel. Wewe ni kama bomba linalopitisha maji. Tunaweza tukaamua tusikutumie bomba wewe, tukatumia bomba lingine. Lakini kingine, ukishatambua ya kwamba God is the owner, hautawadharau wasiokuwa na hiyo neema. Sio tu kwamba utajiondoa kwenye ule mwamba fai ya kwamba mimi ndo mimi. Mimi ndo nabii peke yangu ambaye nikipita nikakanyaga nguo zako tayari kila kitu kwenye maisha yako inaenda vizuri. Kufikia mahali pa kujiona wewe ndo wewe ni ishara ya kwamba hujui neema ulionayo ni ya nani. Lakini pia kufikia mahali pa kudharau watu wengine. Hivyo unajua, nilisoma andiko moja kwenye Zaburi nikagundua Mungu na uwezo wote na nguvu zote alizonazo hamdharau mtu yoyote. Kitabu cha Ayubu, tafuta ile andiko, man of God. Yala maseterererere. Hey, neema yako. Aya baba baba sada da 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 da. Kitabu kile cha Ayubu 36 mstari wa 5. Ayubu 36 mstari anasema, tazama Mungu ni hodari. God is very powerful. Ana nguvu. Ana nguvu. Anasema ni hodari wala hamdharau mtu yoyote. Kwa hiyo mojawapo ya ishara ya mtu mnyenyekevu ni kwamba unakuwa una nguvu na wengine ambao unakuwa umewazidi hauwadharau. Wewe ni mtu mnyenyekevu. Wewe ni mtu mnyenyekevu. Mungu hamdharau yeyote. Alafu kingine anasema anauweza katika nguvu za fahamu. Kwa nini Mungu hamdharau mtu yeyote? Kwa sababu anajua akimpata mtu mmoja kama Yesu ulimwengu mzima umefikiwa. Kweli sio kweli? Mungu hamdharau mtu yeyote kwa sababu anajua akipatikana Adamu akamruhusu shetani amtumie, anaweza kuharibu ulimwengu mzima. Kwenye ufalme wa Mungu mtu mmoja ni wa thamani sana kuliko unavyofikiri. Kwa mtu mmoja, kwa kutii kwake mtu mmoja, wokovu uliingia ulimwenguni. Mtu mmoja akipatikana, Mungu anaamini anaweza kufanya chochote ulimwenguni kupitia mtu mmoja. Mwangalie baba yetu kama uamini. Angalia mtumishi wa Mungu akina Askofu Oyedepo. Mtu mmoja Mungu anamtumia kuonyesha kwamba Kufanikiwa katika huduma haihitaji ujanja ujanja, lakini pia inawezekana bila ujanja ujanja. Inawezekana kwa kuliamini neno na kufuata kanuni za kimungu. So kuanzia leo inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa sitamdharau mtu yeyote. Ee Roho Mtakatifu, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Hata kama huyo mtu kwa sasa yuko chini, usimdharau. Ha? Usimdharau. Usimdharau. Angalia hasara ya dharau. Nikaona Ayubu 30 mstari wa kwanza. Hasara ya dharau. Ayubu 30 mstari, kabla Ayubu hajajifunza ya kwamba Mungu hadharauki mtu yeyote. Ayubu 30 mstari wa kwanza. Ayubu alifanya kosa la kudharau. Anasema lakini sasa hao walio wadogo zangu hunifanyia mzaha. Maana yake wananidharau. Kwa nini? Ni wale ambao baba zao niliwadharau. Hata kuwaweka kama mbwa katika kundi langu. Maana yake niliwageuza baba zao kuwa kama mbwa kwenye kundi langu. Yaani niliwatreat kama ninavyotreat mbwa wangu. Na kwa sababu hiyo imefikia mahali watoto wao sasa, unachopanda utavuna, mtu wa Mungu. Kwa sababu nilipanda dharau kwa baba zao, sasa hivi ninavuna dharau kutoka kwa watoto wao. Watu walikuwa wanamdharau Ayubu. Ukiendelea kusoma hapo utaona anasema nikipita tu ananisema. Alikuwa akipita tu mahali wanamsema vibaya. So turudi hapa watu wa Mungu. Ukishaanza kujua kwamba God is the owner, hautawadharau watu wasiokuwa naye. Hautawadharau watu wasiokuwa naye. Kingine tena nikuongezee watu wa Mungu. Uko tayari nikuongezee jambo lingine? Uko tayari nikuongezee jambo jingine? Narudia tena, uko tayari nikuongezee jambo jingine? Aya, jambo lingine, neema hutangulia kabla ya wito wa kimungu, nafasi fulani au wajibu fulani. Kwa tafsiri nyingine kwamba neema ya Mungu hutangulia kabla Mungu hajakupa wito au hajakupa nafasi fulani au hajakupa wajibu fulani. Neema ya Mungu huwa inatangulia kabla Mungu hajakupa wito fulani, hajakupa nafasi fulani au hajakupa nini? Wajibu fulani wa kutekeleza. Kabla Mungu hajakupa nafasi, uwe mfalme wa nchi, anatanguliza neema kwanza. Na nini kitakwambia? Nini kitakwambia Mungu amekuhitaji? Ni kuangalia neema uliyopewa. Nini kitakwambia Mungu anataka akutumieje? Ni kuangalia neema uliyopewa. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na mstari wa 19. Hii nakufundisha kwa sababu pia ni mtumishi wa Mungu. Umeitwa kwenye biashara, neema uliyopewa ndio itaamua uzalishe nini kwenye biashara unayofanya. Na sio matangazo tu unayoposti. Na sio kama siku hizi tuna hadi ma content creator wanatengeneza content. Unakuta ni mfano anauza nguo, kwa hiyo anakuwa anatengeneza content za kuchekesha, lakini anakuwa amevaa nguo anazouza. Kwa hiyo utakuwa unaangalia content unacheka, Kama hauna neema, watu wataishia kuangalia content zako na kucheka, ila hawataona ulichovaa. Ila kama una neema, wataona ulichovaa na wataangalia nini? Content unazotoa. So turudi hapo. Anasema lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Alikutenga. Lakini anasemaje? Akaniita kwa neema. Maana yake neema ya Mungu ndio imebeba wito wetu. It is the grace of God that carries our calling. Wito wetu umebebwa na neema. Usiniambie umeitwa alafu sijaona neema. Hakuna wito kama hakuna neema. Kila ambapo Mungu anapeleka wito huwa anatanguliza neema. Kwa hiyo unaposema nimeitwa, kilichokuita ni neema ya Mungu imekuita. Neema ya Mungu imekuita. Neema ya Mungu imekuita. Paulo anasema nimeitwa kwa neema. Na nini maana ya kuitwa kwa neema? Namba 1, unapaswa kujua kwamba umeitwa ili usitembee kwa nguvu zako, kwa sababu neema haitegemei sana nguvu zako wala uwezo wako. Umeitwa utembee kwa nguvu za aliye juu. Anasema kwa msaada wa Bwana naruka kuta, kwa msaada wa Bwana nafuatia jeshi. Maanake ukiwa na akili ya kwamba msaada wa Bwana uko pamoja nawe kwa njia ya neema yake. Daudi anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda nini? Mambo makuu. Nini kinakupa garantia ya kutenda mambo makuu kwenye huduma ulionayo? Grace of God. Uwe na uhakika neema ipo. Kingine, usianze wito au huduma yoyote au usianzishe jambo lolote kabla hujapata neema yake. Ni kujiua, ni kujichosha. Utafanya kazi ya kuchosha kama ambavyo Petro alifanya kazi ya kuchosha. Ambao hatafanya kazi ya kutosha ni ambao neno la neema limeingizwa kwao au neema imewekwa juu yao. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, kutengwa ni jambo moja. Kwa hiyo kuna mwingine umejitenga kwa mifungo ili ukitokea hapo ukaanze kazi fulani, kama hutapata neema, kujitenga kwako ni bure. Angalia mstari wa 16. Angalia mstari wa 16. Anasemaje?
Mstari wa 16. Mwanga uko wa kutosha au nirudi pale juu? Okay. Mstari wa 16 anasema alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yako. Kwa hiyo mimi naamini hata kama mtu ulikuwa unacheza na dhambi, alafu ikatokea Mungu amekuja kukujilia na mauzauza yote ulikuwa nayo, Mungu akakujilia, akakuvuta tena kwa neema yake, una kitu cha kufanya na Mungu. Una kitu cha kufanya. Mungu ana njia nyingi za kuwafuatilia watu wake kuliko unavyofikiri. Paulo alifikia stage mbaya ambayo unaweza kufikia ya kushindana na Mungu peke yake, kwa sababu Yesu alitokea akamwambia, wewe mbona unaniuzi? Maana yake alifikia stage ya kushindana na Mungu. Lakini kwa sababu bado tayari kuna neema ya Mungu ilishatangulia, Mungu akamsaidia. Paulo anasema mimi naliliudhi kanisa, sikustahili hata kuitwa mtume, bali kwa neema yake nimekuwa hivi nilivyo. Neema ndio itakayo kutengeneza pia ufanane na wito wako. Unaweza ukaandika hiyo. It is the grace of God that will make you to fit in your calling. Ni neema ya Mungu, sio kujua kwako Kiingereza ndio kutakufanya ufiti kwenye wito ulioitwa. Biblia inasema angalieni ya kwamba kwenye wito wetu si wengi walioitwa wana uwezo. Sio wengi wenye uwezo. Sio wengi wenye uwezo. Japo wapo wenye uwezo, lakini sio wengi wenye uwezo. Musa anaitwa, ana madhaifu yake kibao, lakini Musa alitafuta neema. Subiri nikuonyeshe. Musa alitafuta neema. Kutoka 33 ule mstari wa 16. Musa alitafuta neema. Kutoka 13. Unaona hapa anasema si wenye mbio washindao, si walio hodari washindao, bali ni wale ambao wakati na bahati. Hiyo bahati inaitwa neema. Ni wale ambao neema imekuja na majira ya kushinda yamewajilia. Kwa hiyo unaweza kuwa na neema fulani pia unahitaji majira. Neema inafanya kazi na majira. Kuna mwingine una neema kubwa ya utumishi mkubwa ila sio majira yako. Ndio maana unasikia wakati na bahati. Hiyo bahati inaitwa nini? Neema. Ukianza tu kukimbia kwa sababu ya una miguu, hatukimbii tu kwa sababu tuna miguu. Tunakimbia kwa sababu tuna neema iliyotupa wepesi kwenye miguu yetu, na ndio majira yetu ya kushinda na kukimbia. So rudi pale Kutoka 33:16 anasema kwa maana itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu utakwenda pamoja, unakwenda pamoja nasi. Kwa hiyo Musa alikuwa anamaanisha kwamba ana neema. In fact rudi mstari wa 12. Rudi mstari wa 12 au anzie mstari wa 11. Musa anamwambia Mungu, anasema Musa, mstari wa 12 anasemaje? Bwana angalia, wewe waniambia kwamba wachukue watu hawa. Nawe kujulisha nani nitakaye kwenda pamoja naye. Angalia, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe kunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema nakujua jina lako. Musa, wewe nakujua. Wewe unachohitaji sasa hivi sio watu kwanza, unahitaji neema kwanza. Anasema nawe umepata neema mbele zangu. Kwa hiyo andika hivi, before people grace must proceed. Neema lazima itangulie kabla ya watu kuja. Unataka watu na hauna neema. Unataka watu na hauna neema. Unataka wasaidizi wa hatima na hauna neema. Unataka mume na hauna neema. Unataka mke na hauna neema. Unataka huduma kubwa na hauna neema. Before watu, neema inapaswa kutangulia. Kwa hiyo Mungu akikupa neema, swala la watu litashughulikiwa na neema. Mungu akikupa neema, swala la watu litashughulikiwa na neema. Mariamu alipewa neema, swala la mtoto itakuwaje lilishughulikiwa na neema. Swala la mtoto kupatikana kwenye tumbo lake itakuwaje lilishughulikiwa na neema. So rudi hapa nikuonyeshe kitu watu wa Mungu. Rudi hapa nikuonyeshe kitu. Wito wetu, our calling is by the grace. Alafu kingine nataka uandike hapo kwenye hilo jambo. Kingine ni kwamba umbali utakaoenda kwenye wito wako, kwenye nafasi Mungu aliyokuweka, kwenye wajibu Mungu aliyokupa, huo umbali utakaokwenda unategemeana na ukubwa wa neema uliopewa na namna unavyofanyia kazi hiyo neema. How far will you go in that assignment? How far will you go in that calling? How far will you go in that ministry? Depends on the capacity of the grace that you have received from God. And how are you working it out? Unaitendeaje kazi? Unaizalishaje? Hiyo neema unaitumiaje ili upate aina ya matokeo? Inaweza kaamua ni umbali gani utakaoenda. So kuna watu wana neema kubwa ila hawaifanyii kazi, wameishia kuwa wadogo. So andika hivi, neema kubwa bila kuifanyia kazi utabakia mdogo. Una neema kubwa lakini ni mdogo. Ni ajabu sana, nilikuwa nasikia mtu mmoja alikuwa anachekesha. Anasema unakuta kule Amerika mtu anaitwa jiwe, anaitwa stone, lakini amefanikiwa. Unakuta mtu anaitwa majina ya wazungu, unajua mengine ni ya ovyo ovyo hata hayaeleweki.
Kwa hiyo ana majina ya ovyo ovyo, wengine kule unakuta amefanikiwa, ila Afrika unakuta mtu anaitwa Grace na maisha yake yamejaa huzuni, hayana neema. Huku kwetu unakuta mtu anaitwa Wonders ila amejaa, ha? Anaitwa Wonders, maajabu, ila maisha yake ukiangalia unaona kabisa hamna maajabu yote. Hamna maajabu yote. Lugha ya vijana, hauna maajabu. Huko tunakuta mtu anaitwa Blessings ila yuko chini ya laana. Hayo ni matangazo wakati taarifa ya habari inaendelea. Rudi hapa sasa. Umbali utakaokwenda unategemeana na neema ulionayo. Angalia Warumi sura ya kwanza mstari wa 5. Mantara na masanda. Ninaku amania mwenye kuniwezesha, e Baba. Pite. Naomba tusome hapo. Pene ema yako. Anasema ambaye katika yeye tulipokea nini? Neema. Alafu kilichofuata baada ya neema ni nini? Na utume. Kwa hiyo utume ni wito. Wito neema ndio inatangulia kwanza. Kabla ya wito wako kudhihirika, kabla ya wito wako kuzaliwa, inatangulia neema kwanza. Anasema ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo ili watu waje kujitiisha kwenye hayo maono Mungu aliyokupa, lazima neema iwepo. Lazima neema iwepo. Neema ikiwepo, watu watakuja wajitiishe kwenye huo wito ambao Mungu amekupa. Kwenye huo wito ambao amekupa. Kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Kwenye biashara ambayo Mungu amekupa. Ngoja nikupe andiko hili hapa. Paulo anasema kitabu kile cha Wakorinto, Mandaramashan. Wakorinto wa pili sura ile, Wakorinto wa pili sura ile ya, kuna andiko nalitaka hapa. Wakorinto wa pili sura ya 10 na, oh my God. Kuna andiko anasema kama kuna mtu atania kwenu mambo, anie sawasawa na neema ya Mungu iliyoko juu yake. Anie sawasawa na neema ya Mungu iliyoko juu yake. Kama kuna mtu atania chochote. Hebu nitafute hilo andiko, ukipata niwekee hapo, man of God. Shadadadadadadada. Anie sawasawa na kiwango cha neema iliyoko juu yake. Mantarana mashanda. Aha. Haya. Alafu andika jambo lingine. Andika jambo lingine. Andika jambo lingine. Jambo la tatu. Warumi 12 mstari wa 3. Yes. God bless you. Na alafu tutabakia pia hapo hapo kwenye Warumi kwa sababu kingine kinachofuata kipo kwenye mstari wa 9, wa 6 kwenye Warumi. Yaani uko mbele ya muda. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya mtu aliye kwenye maandiko na kamera leo. Wako mbele ya muda. Wameenda kwenye Warumi ambao ndio nilikuwa nakusomea hapa. Mstari wa 6, tuanzie mstari wa 3. Anasema kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kuliko ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo unaruhusiwa kwenda umbali ambao unaruhusiwa kwenda unaamuliwa na mambo mawili. Cha kwanza, neema iliyowekwa juu yako. Cha pili, imani ulionayo. How far will you go in life, in ministry? Kwenye hiyo biashara ulionayo inaamuliwa na kiwango cha neema. Paulo anasema kwa kadri ya neema. Alafu inaamuliwa na kiwango cha imani ulionayo. Ambapo imani yako haijafika, miguu yako haiwezi kufika, maisha yako haiwezi kufika. Ambapo neema yako haijafika, huduma yako haiwezi kufika. Andika kingine hapa, niliandika hapa, peleka Warumi 12 mstari wa 6. Niliandika hapa, hata karama utakazokuwa nazo ni kwa kadri ya neema ulionayo. Karama ni zawadi.
Ni vipawa ambavyo Mungu anakupa, anaweka ndani yako. Yaani vile viwezesho. Kwa mfano, Mungu anaweza amekupa wito ambao unaitwa wito wa neema kwa ajili ya ukulima. Wewe ufanye kazi za kilimo na upate matokeo. Jembe utakalotumia au trekta utakalotumia, hilo trekta linaitwa kipawa. So hata viwezesho ambazo Mungu atakupa, karama ambazo Mungu atakupa. Yaani kwa mfano baba yetu neema yake ni kubwa na wito wake ni mkubwa kwa sababu ya neema yake kubwa, lakini pia hata viwekezo alivyopewa, viwezesho, unaona ni mzuri katika kufundisha neno, ni mzuri katika miujiza kwa neema iliyoko juu yake. Utaweza kufanya nini? Inategemea na kiwango cha neema ulichonacho. Angalia mstari wa 6. Anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo kuu kwa kadri ya neema tuliyopewa. Kwa hiyo ikiwa ni unabii utatoa unabii kwa kadri ya neema uliyopewa. So hata umbali gani utaenda kwenye vipawa na karama za Roho Mtakatifu ni sawa sawa na kiwango cha neema kilicho juu yako. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Andika jambo lingine kuhusu neema. Andika jambo lingine kuhusu neema. Neema ya Mungu ni bure, lakini itakugharimu. The grace of God is acquired freely, but it will cost you. Hii ni fumbo. Nimeongea kwa namna ya fumbo ili nikuchanganye, ili nikusaidie uelewe. Katika kukuchanganya nikusaidie unielewe. Na kuchanganya ili unipe attention, nipe masikio yako. Neema ya Mungu ni bure, lakini itakugharimu. Nikisema neema ya Mungu ni bure, maana yake inapatikana bure. Andika. Nikisema neema ya Mungu ni bure, maana yake inapatikana bure. Rehema bure na neema, samaha nalo nilipewa. Neema ya Mungu inapatikana bure. Sisi tumeokolewa bure kwa kazi ya neema. Tumeokolewa bure kwa kazi ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapatikana bure. Kusema inapatikana bure sio kwamba hii kupatikana bure ni kwamba kuna ambaye alishafanyia kazi. Kuna ambaye alishaifanyia kazi ili wewe uweze kuipata. Kuna ambaye alishafanyia kazi. Kwa hiyo wewe unapewa neema kama mtu amepewa cheki ili ukatoe hela fulani ambazo kuna mtu alifanyia kazi. Kwa hiyo wa kwanza anayefanya kazi ili upate neema ni Mungu. Ni bure, unaipokea bure. Lakini ninaposema lakini itakugharimu ni kwamba ili uweze kuitumia na kuidhihirisha itakugharimu. Ili uweze kuitumia hiyo neema na kuidhihirisha hiyo neema itakugharimu. Itakugharimu. Usio kawadanganya watu kwa mfungo wa siku 50 ndio ulipata neema fulani. Huo mfungo ulikutengeneza wewe ili uwe chombo kizuri kinachoweza kubeba hiyo neema. Sio kwamba mfungo wako wa siku 50 au sadaka yako ulitoa bilioni 1 kwa mtumishi fulani wa Mungu ndio hiyo neema ikaingia. Ulichokifanya kwamba ulitii kanuni. Neema inafuata kanuni. Ulitii kanuni ya heshima kwa yule ambaye ana neema, na kanuni ya heshima ikafungua pipe, ikaruhusu na wewe umwagikiwe na hiyo neema. Kwa sababu huwezi ukapata usichokiheshimu. You cannot attract what you attack. Huwezi ukapata unachokishambulia. Eti unataka kwa mfano kuolewa, alafu unashambulia watu walioolewa. Unashambulia ndoa za watu wengine. Huwezi ukapata. Unataka kuoa, alafu unashambulia ndugu zako wengi kule kwenye familia au unashambulia. You cannot attract what you attack. Unataka kufanikiwa na huduma, alafu unashambulia waliofanikiwa na huduma na ni wa Mungu kweli. Huwezi ukapata. Mungu akiuangalia, moja ya kitu kilifanya Mungu akumpa kaka yake Daudi, kaka zake Daudi neema ambayo alipaswa kupokea Daudi, ni kwamba Mungu alishaona kuna siku Daudi ataenda vitani, watamrudisha nyumbani. Watamwambia wewe rudi, una kiherehere, umekuja kufanyeje huku? Tunajua tu kiherehere chako. You cannot attract what you attack. Huwezi kuvuta unachokishambulia. Kwa hiyo mojawapo ya kanuni itafanya upate neema ni heshima. Waheshimu walionayo. Waheshimu walionayo. Na heshima ni kitu cha ndani kabla ya kitu cha nje. Heshima ni kitu cha ndani. Unaweza ukaja mtu akaja akasuka hata hivi. Akasema jamani baba naheshimu neema yako, au akalala hapo chini, baba nikanyage na heshimu neema yako. Amelala chini mwili ila moyo wake umeinuka juu. Unasema kazana chap chap na mambo mengi ya kufanya. Pita haraka haraka baba na mambo mengi ya kufanya. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Neema itakugharimu. Gharama nyingine ni kwamba Ni gharama ya kuitunza neema. Kuishi maisha matakatifu ni mojawapo ya gharama ya kuitunza neema. Unataka neema kama ya Paulo? Angalia gharama ambazo Paulo alikuwa analipa katika kukesha mara nyingi. Hiyo ndio ilikuwa inafanya neema yake inafanya kazi. Katika kufunga mara nyingi. Neema ni bure. Ila hivi hata leo neema ni sawa na mtu amekupa bure leo ndege. Utapewa bure, ila ili uitumie lazima ujaze mafuta. Mafuta ya ndege unajua ni kiasi gani? Kwa hiyo kama hauwezi kulipa gharama ya kujaza mafuta, ndege utakuwa unayo ila imepaki. Neema utakuwa unayo ila imepaki. Umeona gari kubwa zuri. Unajua kuna watu wengi hata neema ambazo wamemwomba Mungu, Mungu amewapa. Ila ambacho hawajafanya ni sawa na mtu ameomba gari. Unasema napenda Lamborghini, mimi napenda Lamborghini. Hai, umepewa Lamborghini. Unajua inakula mafuta kiasi gani kwa kilomita 1 au kwa kilomita 10? Kuzunguka nayo tu hapa mjini. Kuna magari ukiwa nayo yanakurahisishia maisha, ila kuna magari ukiwa nayo ni starehe. Haui nayo kwa sababu ya kurahisisha maisha, ni gharama. Neema itakugharimu. Kuna siku hautalala kwa sababu upo kwenye kufanyia kazi hiyo neema. Anasema hapa, unaona Paulo katika kusafiri mara nyingi. Leo tu zikitokea safari hapa, tunasema sasa nataka usafiri. Hey, nakumbuka kuna siku moja nilisafiri na bodaboda, tulikuwa nasafiri na Pastor Engbert na bodaboda na Pastor Ima. Ikafika mahali mpaka nikamwambia Mungu tusaidie. Hii kama utatusaidia gari basi sijui Mungu tusaidie tufanyeje. Kwa sababu nilifika mahali mpaka mgongo unachoka, unatamani hata waweke kiti pale nyuma, ukikaa hata angalau ulale kidogo uweke kichwa. Umezunguka ndani ya siku moja maeneo karibu 4. Gharama. So rudi pale Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza. Anazungumza kitu pale. Anasema nasi tulitenda kazi pamoja naye. Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasi msiipokee neema ya Mungu bure. Twawasi msiipokee neema ya Mungu bure. Maana yake ufanyie kazi neema uliopewa. Fanyia kazi, fanyia kazi, fanyia kazi. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Paulo anamwambia Timotheo, chochea karama. Hiyo neema uliyopokea, chochea. Kuna tabia zinazochochea neema, nitakufundisha wakati mwingine. Kuna tabia zinazochochea neema. Chochea. Hata leo tukikupa moto, Baba nipe moto. Haya, umekuja kwenye ibada hii, whether ni ulipata kwa kuwekewa mkono, whether ni ulipata wakati ibada inaendelea, ukawa imparted na moto wa Mungu. Baada ya kutoka hapa, hata leo tukikupa moto wa mkaa, moto wa Mungu ni kama moto wa kuni na ni kama moto wa mkaa. Andika tu hivyo, kwa sababu hata Mungu anawaambia makuhani, hakuambia washe gesi au watumie gesi. Haikuwa gesi, ilikuwa kuni. Kuni ambazo unahitaji kuchochea kila siku. Kuni ambazo unahitaji kusafisha jiko kila baada ya muda fulani. Mambo ya Walawi 6:12-13 anasema mtachochea kila asubuhi, mtapanga sadaka juu ya madhabahu na mtachochea kuni, mtachochea kuni. Moto wa Mungu ni kama moto wa kuni, unahitaji kuchochewa kila siku kwa kuweka kuni. Uliweka kuni jana, moto unaweza ukaishia jana kama hutaendelea kuweka leo. Ndio maana Mungu anasema kila siku, na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima usizimike. Angalia hapa anasema naye kuhani atateketeza kuni, kuni sio gesi, sio gesi, sio umeme. Ili kazi yako iwe rahisi kuweka luku. Kuni maana yake lazima ukatafute. Nenda mahali ukate mti, uangushe mti, upasue mti, usubiri zikauke, uje uweke jikoni. Inahitaji gharama. Moto wa Mungu ni kama moto wa kuni. Lazima uhangaike kunoa shoka. Biblia inasema asiyenoa chuma chake atatumia nguvu sana. Kwa hiyo lazima upate muda wa kunoa, noa, noa, noa shoka lako, noa shoka lako. Halafu kapambane kukata mti. Pambana kupasua mti. Pambana kupanga kuni. Na kingine ni kwamba kadri moto unavyozidi kuwaka ndivyo kuni zinavyozidi kuisha. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ongeze kasi ya kuongeza kuni, kasi ya kuongeza kuni, kasi ya kuongeza kuni. Unaweza ukapokea moto hapa, baada ya siku mbili ukahisi ya kwamba ukupokea moto. Ni wewe ulipokea ila ukuchochea. Niwekee New Living Translation, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Niwekee New Living Translation, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6, New Living Translation. Hapa amesema kwa Kiswahili, amesema ichochee, ichochee. New Living Translation anasema this is why I remind you to fan into flame. Ni kupuliza. Yaani kufan into flame ni kupuliza. Ni kama ule moto wa kuni wa kupuliza. Maana yake ni moto unawaka lakini unahitaji kuendelea kupuliza. Kila unayemuona karama yake inampa matokeo, anapuliza, anachochea. Kwa tafsiri nyingine kwamba anachochea. Kila ambaye karama yake inampa na itampa matokeo ni mtu ambaye analipa gharama ya kuchochea. Chochea, chochea, chochea. Kama itagharimu kufunga, funga, chochea. Kama itagharimu kuomba, omba, chochea. Kama itagharimu kuishi maisha matakatifu, ishi.
Ili kwa njia hiyo ufanyeje? Uchochee. Mojawapo ya kitu Paulo alikuwa anamwambia, mojawapo ya kitu kinataka kuzima hiyo karama ulionayo ni mstari wa 7. Nenda mstari wa 7. Mojawapo ya kitu unapaswa kushughulikia ni kwamba kuna roho ya hofu. Kuna roho ya hofu inataka kuzima kipawa chako, inataka kuzima karama yako. Shughulika na hiyo roho ya hofu kwa zile roho ambazo ulipewa, the spirit of power, the spirit of love and self discipline. Kwa hiyo kuni za kuchochea karama yako ni roho ya nguvu. Roho ya nguvu inapatikana kwenye maombi, inapatikana kwenye kusoma neno la Mungu. Roho ya upendo. Mungu, Jumamosi nilikuwa nafundisha hapa darasa la watendakazi. Nikamwambia moja ya kitu Mungu kitakuqualify mbele za Mungu ili uweze kutumika au kutumikia watu wa Mungu ni kuwapenda, ni kumpenda Mungu na namba 2 kuwapenda watu wa Mungu. Sio tu kumpenda Mungu peke yake, kwa sababu kuwapenda watu ndio kunadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Mahali pengine anasema watu watajua kwamba nyinyi mna Mungu kama hawataona ukimpenda ndugu yako. Mahali pengine anasema asiyemjali watu wa nyumbani kwake ni sawa na muuaji. Maana asiyewapenda watu wa nyumbani kwake. Sasa hapa anasema unaichochea kwa roho ya upendo, alafu pia unaichochea kwa self discipline, nidhamu. Maisha yako hayana nidhamu. Siku za kufunga unakula, na siku za kula unakula. Siku za kukesha unalala, na siku za kulala unalala. Muda wa kusoma neno unachati, na muda wa kuchati unachati. Una mahusiano, huyu uko naye, huyu uko naye, huyu uko naye. Hiyo inaua, inaua. Huwezi kufanikiwa hivyo kwenye huduma. Inaua. Mimi tangu nimeokoka nimekuwa serious na Mungu. Sijawahi kabisa kuingia kwenye mahusiano mpaka siku ambayo nimekuja kumuoa mke wangu. Na mtu yoyote. Na ndio maana na ujasiri wa kusimama popote. Nikasema kama yupo ajitokeze na alete na ushahidi. Siku hizi ushahidi unaweza hata ukapikwa. Ila mbele za Mungu I am clean. Nilisema kama sina mpango wa kuoa sitaingia kwenye mahusiano. Nikiingia kwenye mahusiano, huyo nitakayeingia naye ni Mungu amtengeneze, hata kama hakuwa sie, hata kama alikuwa ndiye. Yaani ndio hiyo nimeunga. Na hiyo ndio maana ilifanya niwe makini sana kuangalia. Okay, tuache turudi hapa kwenye somo langu. Huwezi ukanielewa sasa, naona umehamia kwenye masuala mengine ya kumwangalia mchungaji. Rudi hapa. Rudi kwa jina la Yesu. Na kurudisha karabashanda. Andika jambo la mwisho kuhusu neema. Neema ya Mungu inahitaji kuichochea. Kuna mwingine umepokea neema baba alionayo. Moja wapo ya njia ya kuchochea neema baba alionayo ni utoaji. If you are not a giver, ile neema haifanyi kazi. Inapokuja masuala ya utoaji, unajibana, unajibana, unajibana. Kadri unavyozidi kujibana ndo unazidi kuibana ile neema isifanye kazi. Unajibana. Na ishara moja wapo ya kwamba wewe una upendo ni utoaji. Ndio maana pale alisema roho ya upendo iko pale, ambayo inatumika kuchochea hiyo karama ulionayo ni utoaji. Namna unavyojitoa kwa Mungu, namna unavyojitoa kwa watu. Utoaji. Wewe utoaji. Hutaki kutoa hata zaka utoi. Malimbuko hutaki. Hatukusemi. Ila tunakufundisha tabia zinazochochea neema ya Mungu ifanye kazi. So rudi hapa nikuongezee jambo lingine la mwisho alafu uende nyumbani. Rudi hapa nikuongezee jambo lingine la mwisho alafu nikuruhusu uende nyumbani. Haya ya ya ya. Haya ya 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 ya. Ebenezer, Ebenezer. Aya ya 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 ya. Ebenezer, thy kingdom come. Oh. Neema ikiwepo, ustawi na matokeo vinakuwepo. Neema ikiwepo, ustawi na matokeo vinakuwepo. When grace is there, prosperity and results. Unakuwa na results, unakuwa na matokeo. Neema ikiwepo, ustawi na matokeo vinakuwepo. Nakupa maandiko matatu kwa haraka haraka. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 10. Andika haraka haraka Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 10. Alafu kimaliza hilo andika Nehemia sura ya 9 mstari wa 25. Andiko la kwanza nimekwambia Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 10. Andiko la pili nimekwambia Nehemia sura ya 9 ule mstari wa 25. Alafu andiko la tatu ni Yeremia 31 mstari wa 2.
Andiko la kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili, tuwekee hapo sasa 26 mstari wa 10. Neema ikiwepo, ustawi na matokeo yanakuwepo. Wewe hujiulizi kwa nini Paulo kila alikuwa akilisalimia kanisa anasema neema na iwe kwenu. Na sisi tukapata na sala moja ambayo tunaifanyaga hata mwisho wa ibada. Neema ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu na nini? Na upendo wa Mungu Baba ukae nasi. Unajua kusema ile neema ya Mungu maana yake ni kwamba ustawi na matokeo viendelee kuwepo. Ustawi na matokeo viendelee kuwepo. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Uzia. Uzia alikuwa ni mtu aliyefanikiwa. Na Biblia inasema alimtafuta Mungu na kila muda alipomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Moja wapo ya njia ambayo Mungu alitumia kumfanikisha Uzia, ule mstari wa 5 anasema Mungu alimfanikisha. Ni hapa anasema akajenga minara tena nyikani. Maana yake alifanikiwa, huduma yake ilifanikiwa kwenda mpaka nyikani. Mahali ambapo ni ngumu kupata resources, ni ngumu kufanikiwa nyikani. Anasema mpaka nyikani. Anasema maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani. Maana hadi milimani alikuwa amepeleka mashamba yake na wakulima kule. Nini kilimsaidia wakulima na watunza mizabibu wakazidi kufanikiwa? Ni hapa anasema na katika mashamba ya neema, maana aliupenda ukulima. Kwa hiyo wito wake ulikuwa ni ukulima, ila ilibidi Mungu abariki mpaka ardhi ili ardhi itoe matokeo. Neema ikae tu juu ya watu, inakaa mpaka juu ya vitu. Ilikaa juu ya ardhi, mashamba ya neema. Maana yake neema ilikaa kwenye mashamba ya Uzia, na Uzia akapata matokeo kwenye kila msimu wa kulima aliolima. Neema ya Mungu inabidi ikae kwenye ofisi yako. Neema ya Mungu ndio maana mimi naamini sio tu neema ya Mungu kukaa juu yako itakupa matokeo. Kuna maeneo specifically kwenye mwili wako lazima neema ya Mungu ikae. Moja wapo ndio nasema neema imemiminwa kwenye midomo yako. So rudi hapa. Kitabu kile cha Nehemia 9:25. Nikumalizia hapa. Nehemia 9:25. Thank you Holy Spirit. Anasema wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema. Alafu angalia walivyotoa miji yenye boma na nchi yenye neema. Maana walipokea kwenye nchi yenye neema, nini kilitokea? Anasema wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema. Nchi au mji wenye neema ni mji utakaojaa vitu vyema. Nyumba au nchi yenye neema ni nyumba au ni nchi itakayojaa vitu vyema. Ishara moja hapo ya kwamba hamna neema hapo ni kukosa vitu vyema. Ni kukosa vitu vyema. Anasema wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Yaani kila kitu kilikuwa kinazaa. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Umeona, kuna kula, kuna kushiba, kuna kunenepa. Haya ni mambo matatu tofauti. Kula ni jambo moja, kushiba ni jambo la pili. Na sio tu kushiba, kunenepa baada ya kula na kushiba au baada ya kula ni jambo lingine. So neema ya Mungu itahakikisha chakula kinapatikana. Na sio tu kinapatikana, chakula ni mahitaji. Itahakikisha yanapatikana kwenye utoshelevu. Ndio hiyo kushiba. Alafu itahakikisha sio tu hivyo, itahakikisha unaweza kunufaika navyo vile ambavyo Mungu anavileta kwenye maisha yako. Ndio hiyo kunenepa. So watu wenye neema hawapaswi kula chakula kikakuletea magonjwa. Unapaswa kula chakula kikajenga mwili wako. So unakula nakwambia hii kansa imetokana na mafuta asili na vitu gani? God forbid, sio mimi wala sio wewe katika jina la Yesu. Twende andiko la mwisho. Yeremia 31 mstari wa 2. Hadi ofisi inaweza kuwa na neema. Ndio maana waruhusu watu wa Mungu waliobeba neema waje kwenye ofisi yako waombe. Waje kwenye nyumba yako waombe. Na sio iwe mchezo sasa, ndio mchezo wa kupatia sadaka au ndio mchezo wa kula. Kama sasa umeshajua kwamba nchi inapigwa na ukame, nyumba pekee ni chakula ni ya mwanamke wa Sarepta. Alafu unaenda kwenye nyumba ya huyo mwanamke wa Sarepta kama mchezo wa kutaka vitu vyake ule. Kama sio Mungu amekutuma na kama sio Mungu ameongea naye, don't go. Lakini nataka nikupe sababu moja hapo kwa nini unataka kuweka kitu chochote wakfu, nyumba, kiwanja, duka, frame, chochote, gari, ita mtu mwenye neema aje. Ni kwa sababu hicho kitu kitakupeleka kwenye vitu vyema. Vitu vyema vitazaliwa. Yeremia 31 mstari wa 2 anasema Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yani Israeli. Hapo nilipokwenda kumstarehesha. Ukipata neema hata kama uko jangwani unastarehe. You relax. You relax. So watu wenye neema hawahangaiki wakati wa vipindi vigumu, wanastarehe. Wanastarehe. Simama kwa miguu yako. Unahitaji kustarehe. Wakati ujao Mungu akitupa neema, tamalizia mambo kadhaa yaliyobakia. Lakini nitazungumza watu, nilikwambia siku ile, leo sijaweza sasa kwa sababu hii ni darasa zito na pana kuliko hata mimi nilivyokuwa nafikiri. Au wewe unasemaje?
Kama umejifunza kitu, simama kwa miguu yako pale ulipo. Watu walipata neema wakastarehe kwenye ukame, jangwani. Ha? Wakati ambao sema sasa hii nikisema wale wanaweza kukata kule mtandaoni wakasema sasa hao watu wakatumia kuthibitisha madai yao ya kipuuzi. Acha ninyamaze tu. Nataka nikupe mfano ambao wakati ambao kulikuwa kuna struggle, ilikuwa ni ngumu kupata fedha. Ndio wakati ambao Mungu alileta mpenyo usiokuwa wa kawaida wa namna ya kupata fedha. Hivi unajua Mariamu alikuwa na neema, na alifika mahali akakosa hela ya kulipia hoteli kubwa ya kulala. Ikabidi mke wake, watu walikuwa wamejaa, hata vyumba vya bei ya chini watu walikuwa wamejaa. Ikabidi akajifungulie kwenye hori la ng'ombe. Na kwa sababu Mariamu alikuwa na neema, maandiko yananiambia walitoka watu mashariki ya mbali wakaja kumsalimia mtoto, na walipofika wakazifungua na hazina zao. Inua mikono yako miwili juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti ya mamlaka, Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti ya mamlaka, Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia leo. Nipe neema, niongezee neema, na unipe tabia zinazoweza kuchochea na kuamsha kila neema uliyoweka juu yangu iweze kufanya kazi. Hebu anza kuomba ile ombi, mwambie Bwana akupe neema. Anza kuomba ile ombi, mwambie Bwana, ninapopita kwenye ukame, kwenye jangwa, nipe neema yako ili nipate kustarehe. Ninapopita kwenye majira ya mahitaji, yule kule alisema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 kwamba Mungu anaweza kuwajaza kila neema ili muwe na kila riziki. Tulisoma kwenye Amplified akasema regardless of the situations, maana yake haijalishi vipindi unavyopitia, as long as you have grace you will be full of your needs. Utayapata mahitaji yako, utayapata mahitaji yako, utazipata riziki zako. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, Bwana Yesu, nipe, nipe. Na mwingine mwambie Bwana, ifunue neema ulionipa ili watu waweze kunipa mkono wa shirika. Bwana, ifunue neema, ifunue neema, ifunue neema ulionipa. Mungu aifunue kwa matendo, watu waione, wakupe mkono wa shirika. Baba, ifunue neema ulionipa. Aparata makataya yakarana masata palia lekarada basama ayakata yanarabababo. Hakuna wengine Bwana ananiambia unahitaji kwanza akupe moyo uliopondeka na kuvunjika, maana anasema wanyenyekevu wanampa neema. He Baba, nipe moyo uliopondeka. Nimegundua kwamba wewe ndio mmiliki wa neema, wewe ndio mmiliki wa neema, na kila neema inatoka kwako. Wewe ndio mmiliki wa neema, na kila neema inatoka kwako. Siwezi kuwa na neema bila kuwa na wewe. Yataramasaka paraba yakana sata yaradaba kasaya mandarabo eranta yanamasata lakada baba basana ranama. Neema ya kwenda viwango vingine, neema ya kwenda viwango vingine. Baba, ninajua ya kwamba weza kunipa watu, lakini hawezi kunipa watu ambao neema ya kuamudu haujanipa. Nipe neema ya kumudu watu 200, nipe neema ya kumudu watu 500, nipe neema ya kumudu watu 1000. Give me grace. Sharata makada basanda ekana makasata radaba. Nipe neema ya kugusa maisha ya maelfu ya watu walio Tanzania, nje ya Tanzania. La matamasanda na masata raba. Nilikwambia ukiwa na neema na ikionekana, wafalme wataanza kukujilia. E Baba, salama rikanananasaya arapakataradabo ekadabakatayana ratamakadiaba akataradabo rapasaradabadaba. Nipe neema, nipe neema ya kulea na kuchunga watu wakuu. Nipe neema kama ambavyo Mariamu alipata neema ya kuzaa mtoto atakayeitwa mkuu, atakayeitwa mkuu. Baba, nipe neema ya kuchunga watu wenye vyeo. Kataraba sana. Nipe neema ya kuchunga watu wakuu. Nipe neema, nipe neema. Najua kila aliye hapa ni mtu mkuu. Bwana Yesu, kuna watu wenye vyeo, kuna watu wenye vyeo. Jakaradabaraba. Kuna watu wenye jina makubwa wanahitaji wachungaji. Nipe neema la patapa la kataradaba yakatana baba. Kwenye huduma yangu ifunue neema, Ifunue neema, ifunue neema kwenye wito ulionipa, kwenye wajibu ulionipa, kwenye nafasi ulionipa. Ifunue neema, ifunue neema. Kapaya yakataladabata lakatayandaranama yakaparadabos. Inua mikono yako juu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Roho wa neema, niongezee neema na uniwezeshe kutendea kazi kila neema ulionipa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ni rehemu mahali popote ambapo nilifikiri ni uwezo wangu, nilifikiri ni nguvu zangu, nionee huruma na unihurumie. Mahali popote ambapo nilitegemea akili nikasahau kuna neema, nilitegemea uwezo nilionao nikasahau neema, nilitegemea connection nilizonazo nikasahau neema. Rehema zako ziwe juu yangu, na kwa njia hii Bwana nakaribia kiti cha neema ili nipate rehema na neema ya kunisaidia katika jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Kamata sadaka yako pale ulipo. Kamata sadaka yako pale ulipo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tangaza baraka zako na neema yako juu ya kila mmoja, mpaka wale walioko mtandaoni. Natangaza baraka ya Mungu na neema ya Mungu juu yako. Neema iongezeke, nguvu ziongezeke, kibali kiongezeke, ulinzi uongezeke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu azidishe hapo ambapo leo umetoa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza kupanda sadaka yako kama mbegu yako kwa ajili ya hiki ambacho umejifunza uweponi mwa Bwana leo, na umwamini Mungu ya kwamba neema yake itakupa ustawi hata kwenye jangwa. Neema yake itakupa ustawi. Sadaka ya leo nakuombea usitoe kama kawaida. Hata kule mtandaoni namba ziko hapo. Sadaka naomba usitoe kimazoea. Leo toa kitofauti. Ni wanaotoa kitofauti wataidhihirisha neema kitofauti. Mungu akubariki sana. Amen.